Sehemu ya mwisho msikilizaji, tulipoishia ya Naseria ni baada ya Naseria kunyanyuliwa hivyo hivyo akiwa na kijora chake pamoja na nyanya zake kwenye mfuko, na ni safari ya kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Dodoma. Okay? Sasa safari ama matukio yapi yatakayoendelea sasa? Tunasonga mbele. Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji wa histori ni Habiba Mara Moja. Okay, Nase anaendelea kutuambia kwamba nikasema ya kwamba sasa Nolan, tunaondoka vipi katika hali hii jamani, eh? Ona kwanza nilivyovaa, ona jinsi nilivyo, alafu sasa mimi huku nimeagizwa na mwenzangu, sasa tunaondoka hivi kweli vipi yani? Mbona ni mtata hivyo? Hebu naomba uniache bwana, au basi nipeleke nyumbani basi mimi hata nikampatia Agi vitu vyake kisha ndo tuondoke, na nikachukua pia simu yangu. Sasa kuondoka gani huku jamani, kubabe kubabe tu jamani, mimi sitaki bwana. Nolan akasema ya kwamba ise, wewe nahisi unielewi vizuri, ngoja sasa nikuonyeshe. Nikashangaa jamaa akavuta simu yake kisha akampigia Agi tena, akaweka na loudspeaker kabisa ili sasa nisikie mazungumzo yao. Basi Agi akapokea simu akasema, hey Nolan, vipi kwema? Nolan akasema ya, ni kwema. Agi, ni hivi, mimi nimeshamchukua Nase, naondoka naye. Agi akasema, he, umemchukua kutokea wapi sasa? Nolan akasema, nimemkuta barabarani hapa ndo nimemchukua. Agi akasema, Yesu, si nimemwagiza nyanya jamani huko, alafu sasa unamchukuaje hivyo? Sasa ungemleta hata nyumbani basi jamani, hata jiandae kwanza, eh? Alafu kwanza hata simu yake yenyewe iko huku. Nolan akasema ya kwamba oya, hatuna haja na simu wala chochote, umesikia? Na mimi nimekupigia tu kukupatia taarifa kuwa naondoka naye. So kama ulimwagiza, wewe kafanya maemezi mengine. Hiyo simu yake chukua tu tumie wewe, sawa eh? Yeye nitaenda kumwagizia simu nyingine, kwa sawa eh? So uwe na muda mwema. Yaani msikilizaji, Agi hata hajaongea tena, Nolan akakata simu. Nikajua kabisa na yeye shoga yangu atakuwa akashangaa huko kwa muondoko huu jamani. Yaani mimi ndo unajua nilikasirika. Unajua nikasirika. Hivi ili nilichizi ama sasa analazimisha kurudi Dodoma mimi kwa nini sasa? Nikasema Nolan bwana, Nolan mimi sitaki kwenda Dodoma, mimi basi uniache bwana, mimi sitaki bwana. Nolan akasema wewe, kuna muda huwa sisikilizage mtu yoyote, sawa? Huwa nasikiliza kichwa changu, umesikia? Alafu nishakwambia wewe ni wa kwangu. Na mimi ni wa nani? Mimi ni wa kwako. Haya, kinachokufanya unataka kubakia ndani nini? Alafu mimi nipo Dodoma. Ni nini? Hapana. Yaani hapa Dar es Salaam huwezi kubakia. Au ushapata vijana ume vyako kwa, si ndio? Eh? Sasa ni hivi, tunaenda Dodoma. Na sitaki kuongelewa chochote. Eh? Msikilizaji, mimi nikavuta mdomo. I say, nilivuta mdomo. Tena nikaangalia nje kabisa, nimenuna kweli kweli. Yeye ni yupo kimya. Anaendesha tu gari. Sasa nadhani mimi nitafanyaje jamani? Ikabidi nitulie tu na safari ifanyaje, iendelee. Basi mpaka kufika saa 5 usiku tukawa tumeingia Morogoro. Hapo sijamuongelesha wala nini. Yeye mwenyewe hajaniongelesha, ni kila mtu kanunia upande wake yani. Hakuna kuongeleshana, buyu buyu. Basi akapitisha gari ya hotelini akapaki. Akaniuliza vipi, nikuchukulie nini? Nikasema sijisikii njaa, sitaki kula, sitaki kitu. Yaani nilikuwa ni, unajua nilikuwa nimemind. Ila njaa ilikuwa inaniuma vizuri sana. Basi yeye wala hata kuongea tena na mie, akashuka zake na baada ya muda akarudi na bahasha ya chakula akanipatia. Akaniambia kwamba shika hii, ukihisi njaa utakula. Basi mimi nikapokea. Kisha yeye sasa alikuwa amenunua tu maji, akanywa kidogo, kisha akaanza kudrive tena. Hey, hivi mnadhani hata nilifika mbali? Nikaona hebu nisiwe najidunisha kwenye issue za kula mie. Ai. Nikavuta ile bahasha, nikatoa chakula. Ilikuwa ni chips yai nzuri tu na kuku za kutosha na soda. Nikaanza kula, sasa nimejivimbisha na Nolan wala hata kuniuliza. Basi nilipomaliza kula pale shoga yenu sasa nikajilalia zangu. Yaani usingizi nilala usingizi haswa, na kuja kustuka ni saa 9 usiku. Kuangalia nje tayari tumeshaingia Dodoma mjini na tukaanza kuelekea kwa Nolan. Mnajua nilikuwa nawaza hivi huyu baba, hivi baba kweli atakuwa kabadilika kweli ama au anaenda yani kwamba mimi ndo naenda kukutana na maisha yale yale. Na mwanaume mwenyewe ni hani. Yani kwanza hataki hata kuelewa, ni king'ang'a. Yani baba mimi yani ese ukuta hapa ni kuja kaja yani kaja tu kunichukua huku ili aende kunikomesha tena. Ila nikajisemea kwamba safari hii, yani safari hii kwanza hata sikubali kuteswa na nipo mwenyewe tu, wala sina mimba. Sitakubali. Basi mpaka saa 9:30 tukawa tumeshafika kwa Nolan sasa. Basi akapiga honi, Mlinzi akaja kufungua geti. Nolan sasa akaingiza gari ndani, akashuka kwanza yeye, kisha akaja kunishusha na mie. Yaani hapo ni nimechoka na nimevimba mno kwa kununa. Basi akanishika mkono eti kwamba ila jamani baba ana visa. Kwanza mimi nilimwacha tu. Yaani tumeingia ndani nikabadilisha kila kitu cha ndani. Yaani nakuta kuna sofa zingine, decoration zingine. Nilibaki nimeshangaa tu, eh? Basi nataka kuelekea chumbani kwangu nikalale, akaniambia kwamba hapana, chumbani kwako kwa sasa ni kwangu. Nikabaki nimeshangaa tu. Akanivuta mpaka chumbani kwake. Akaniambia haya, kama unataka kuoga bafu lile pale. Najua utakuwa umechoka sana. Nikasema sawa. Basi akanipatia taulo, mimi nikaingia bafuni. Nyie, huyu kaka jamani, yani chumba chake ni kizuri. Yaani kuliko hata vyumba vyote humu ndani. Mpaka bafu lake tu, yani kwanza mimi mwenyewe bafu lake tu hoi. Yaani ni tamu kinoma noma. Basi bwana, mie nikaoga. Nilipotoka sasa na kitaulo changu, Nola na yeye sasa ndo akaingia bafuni. Mimi nikajifuta tu vizuri, nikatulia kitandani na taulo lile. Yaani hata nguo ya ndani ya kuvaa mie sina. Huyu baba ana shida. Kuna watu mlikuwa mnasema kwamba sijui nimevaa nguo, sina. Yaani kanifanya mimi sijabeba hata kabati, hata kikabati kimoja tu, hata kikabati cha kamba kimoja sijabeba. Sasa huku mimi navaa nini basi? Basi alipotoka bafuni, akatoka na yeye kajifunga taulo kiunoni. Akaniuliza vipi, mbona hujalala? Nikasema sasa mimi nalalaje sana taulo? Mimi nishajifutia maji afu mimi sina hata nguo. Akasema okay, usikonde. Basi jamaa akafungua kabati, akatoa taulo jingine kubwa tu, akanambia vaa hili. Basi mimi nikavaa, kisha nikapanda kitandani, na yeye akajifuta vizuri, akatoa taulo, akabaki kama sasa alivyozaliwa eti naenda kuchukua boxer. Ili mradi tu yani nione tu ramani zake, mpuzi nini? Ananiambia naenda kuchukua ili nione tu makagali. Basi akachukua boxer akavaa, akaja kitandani, mimi kimya. Ila nikaona hapa kuna dalili ya kupelekewa moto hapa. Hivi mnadhani hata niliwaza vibaya? Basi alipopanda kitandani akanisogelea kabisa nilipo mimi, na yeye ndo akalala nyuma yake. Nikamuuliza bwana wewe vipi bwana, kitanda si ni kikubwa hiki bwana, sogea kule bwana. Unanibana bana tu. Akasema he, mimi nataka kulala huku afu ndo upande ambao naupendaga sana. Nikasema sawa, kwa sasa basi ngoja mimi nikalale kule. Naona akasema kwani hapa nakubana nini sasa? Wewe lala hapa hapa bwana. Mimi nataka joto kidogo. Si unaona hata baridi ile eh? Nikasema wewe Nolan, bacha basi usinifanyie drama zako, umesikia? Mimi sitaki bwana. Akasema sasa mimi nimefanya nini? Eh? Sasa nikaona jamaa akaleta mkono kwenye kiuno. Mimi nikatoa mkono wake haraka haraka. Akarudisha tena. Nikataka sasa kunyanyuka, akaniwahi, akanikumbatia kwa nyuma bwana. Nikasema bwana mna baba si uniache bwana, mimi nikwambia naomba uniache bwana. Nolan akanisogelea kwenye masikio yangu. Akaniambia kwamba wewe asikia bado una hasira na mimi? Nikasema ndio bwana, wewe niache. Sasa mpuuzi alizidi kunikumbatia. Alafu sasa kunikumbatia kwake ilikuwa ni kwa kunibana kweli kweli. Akanambia basi si tutafute basi hata mtoto mwingine eh? Shida nini na see? Nikasema bwana mimi sitaki wewe si unakuwa na wanawake zako bwana, kwani wanawake zako hawakutoshi? Nolan akasema wale mimi si wanawake zangu kwa sasa. Alafu kwanza mimi si, yani kwanza mimi sina mwanamke zaidi yako na si wangu, umesikia? Ya, mimi nataka kutulia na wewe tu mama. Nakupenda sana mwanamke wangu eh? Si unaona nimeacha kila kitu changu na kazi zangu zote huko Dodoma. Nimekufuata wewe mpenzi wangu. So please usiwe na hasira. Tuongee tu mama, okay? Sasa bwana mimi sitaki bwana, naomba uniache, usinilazimishe. Nyie msikilizaji hapo nagoma. Nasikia kidole kama kinacheza kwa bibi. Ui! Alafu ananiuliza eti kweli, eti hutaki mama, usinifanyie hivyo. Huyu mshenzi huyu aisee. Kwenye mipinduko huyu. Nolan. Huyu baba anajua. Yaani anajua alafu anajua tena. We, sasa ikawa ni mkono mzima ushafika nini ile nashtuka tu nikawa tayari huyo. Nyie. Shughuli ilifanyika pale. Nikajikuta tu mimi mwenyewe naachia nalegeza nini. Ile kumwambia kwamba nimechoka sitaki, lakini kitu kimo. Kwa hiyo raha ikafanyika na tukaenjoy vya kutosha. Basi bwana, baada ya mengi yaliyofanyika usiku, kwanza mwenyewe nijikuta kama of course najisikia raha sana. Alafu mimi sikuwa nimefanya hili jambo kwa muda. So kama yeye eti kashapeleka moto sana huko, no. Ila inaonekana kwamba naye alikuwa ni kama amenimisi sana. So na mimi nilimpatia mambo yote, nilimpa maono ya Kimasai yote. Yaani nilikuwa nimechangamka ile mbaya. Unajua eh? Alafu mwenyewe hata sikuwa nimepoa. So kama kuenjoy mimi nilienjoy sana. Hata yeye mwenyewe nadhani alifurahi sana game. Yaani tulifanya mpaka by saa 12 vya alfajiri kabisa. Hapo nipo hoi. Ni yeye mwenyewe ndio sasa ni ndio siwaambii. Alafu sasa hii siku bwana ilikuwa ni Jumatatu na alikuwa anatakiwa kwenda kazini. Kwa hiyo Hakurudia kulala mpaka nikawa nimemwonea huruma. Yaani kaniacha mie, yeye akaenda kuoga, alipotoka akavaa fresh, akanambia sasa mimi nataka kwenda kazini. Nikamwambia ila si umechoka Nolan, afu hata hujalala jana kabisa. Akanambia ya, ila ni kazi lazima niende, so nitawahi kurudi kuja kupumzika nasi, umesikia? Nikasema sawa. Basi jamaa akanyanyuka, akafungua drawer ya kabati, akanipatia simu nzuri mno, akaniambia haya, hii tutawasiliana kwa leo, sawa? Umesikia mama? Nikasema kwani kuna line? Akasema ya, ipo. Alafu ni line yangu. Nikasema wanawake zako sasa wakipiga je? Basi Nolan akapoa akasema kwamba da Nase, hebu naomba basi apite basi au mambo ya wanawake mama. Hakuna mwanamke ambaye atapiga humo, hebu naomba basi uniamini mke wangu, umesikia? Nikasema sawa. Basi jamaa akaniambia Nase, usije ukazingua ukarudi da. Yaani Nase ukifanya hivyo mimi sitakuelewa. Nikukute hapa hapa please. Nikasema sawa, mimi nalala tu wala hata siondoki. Akaniambia sawa. Basi kisha akanisogelea, akanibusu, akaniambia kwamba anakupenda sana mke wangu. Mimi nikabakia kimya, hata sijamjibu chochote. Akatoa shilingi 50,000 akanipatia. Akaniambia akiba yako basi baki nayo, ila kila kitu ndani kipo. Nikasema sawa. Basi huyo akaondoka zake. Hapo shoga yenu ndo nikajilaza vizuri kitandani. Oya, nilipiga usingizi wa hatari. Maana nilichoka. Nilikuwa naona ni kama wani huu mwili sio wa kwangu ese. Kwa shughuli ya jana. Nililala jamani. Ui, yani nimekuja kustuka, ilikuwa kwanza ni check simu ilikuwa ni by saa 7 mchana. Hapo njaa inaniuma ile balaa. Basi nikaingia bafuni kwanza nikapiga maji, nilipotoka nikaanza kuangalia nguo ya kuvaa, nikapata pensi fulani hivi ya Nolan. Ilikuwa ni kubwa kidogo ila ilikuwa inanibana maana mie chini nimetanuka kidogo. Kwa hiyo nikavaa pale na singlet yake nini, ndio nikatoka sasa. Nikaelekea jikoni nakuta friji limejaa vitu kama vyote, yani nishindwe mie tu, ila lipo full mpaka raha. Basi mimi nikapika tambi na nyama rosti, nikala vizuri, nilivyoshiba, hata sikutaka hata kushika simu. Nikarudi tena chumbani kwa baby, nikaenda kulala. Yani nilihisi kabisa bado nahitaji kupumzika. Nililala mwenzenu, yani nililala na kuja kustuka namuona Nolan amekaa kitandani. Hata hajavua nguo za kazini. Yani alikaa ananiangalia mie tu. Basi mie nikaamka haraka, nikakaa kitandani. Nolan akasema kwamba ese, lala tu, lala tu, pumzika, lala tu, usijali. Nikasema hapana, nishapumzika mbona. Nolan akasema sawa. Yaani leo siku nzima nakupigia simu yangu hata ushiki yani. Unajua mimi nilichanganyikiwa sana mwenzako. Nikahisi usharudi da. Nikasema hapana, mimi nililala tu leo. Nolan akasema sawa. Vipi upo sawa lakini si ndio? Nikasema ndio, sijui wewe. Akasema hata mimi mwenyewe nipo sawa mpenzi. Nikasema basi ngoja basi nikapakua chakula upate kula chochote. Akasema no, mimi nipo sawa mama. Akasema upo sawa, umekula nini sasa? Akasema kwa sasa nipo sawa ila nataka kuongea na wewe kipenzi. Akasema sawa, nakusikiliza. Basi Nolan akanambia kwamba Nase, nisamee sana mwanamke wangu. Nisamee kipenzi changu, shetani alinisimamia sana. But nakupenda mno Nase, sana Nase. Yaani huo ndo kweli. Yaani mimi bila wewe siwezi kabisa. Nisamee mke wangu, umesikia? Na tuendeleze maisha yetu ya kila siku. Sawa. Basi mimi nikamwangalia sana. Nikamuuliza una uhakika unanihitaji mimi? Nolan akasema yes. Na unaelewa hilo mama? Mimi sijawahi, yani kwanza mimi sijawahi hata kutokuwaza hata siku na hii, hata siku na moja Nase. Mimi nakupenda sana. Na nakuhitaji mno, nakuhitaji sana Nase. Nisamee mke wangu. Sawa. Akasema sawa, ila mimi nitakusamea kwa masharti. Nolan akasema yapi tena mke wangu? Okay, wewe niambie tu. Nikasema kwamba mimi siwezi kuwa mama wa nyumbani tu, nitafutie hata biashara yangu mwenyewe niwe nafanya. Mimi hata nichangamke kidogo, yani mimi sitaki kuwa mama tu wa nyumbani tena. Nolan akasema da, sasa ukipata mwanamume nje huko itakuwaje? Akasema bwana hapana, mimi siwezi kuwa na mwanaume, na pia unatakiwa uniamini na ninapokuwa nakuelezea kitu, ila wewe huwa uniamini, badala yake unaanza tu kunipiga. Basi msikilizaji, hapo nikamaliza kuongea na kulia. Maana huyo baba ni anapiga, anapiga, yani anapiga kweli kweli. Yani utadhani mikono yake kafunga chuma walai. Basi Nolan akanikumbatia, akasema hey mke wangu, basi nisikilize sawa. Kuanzia sasa sitakupiga tena, umesikia? Yeah. Yani hata nini kitokee siwezi nikakupiga. Forever nitakusikiliza wewe, umesikia? Lakini kikubwa hebu naomba basi usiwe basi msiri tena Nase. Issue yoyote naomba uniambie. Mimi ni mume wako, sawa? Akasema ndio, nisamee, nitakuwa nakueleza.
Nolan akasema, si unaona kukaa kwako tu kimya juu ya Jadi kulifanya zidi kukufanyia ujinga, si ndio? Ha? Na mimi nimeumia zaidi yako ujue juu ya lile tukio. Please, hebu naomba basi usirudie kunificha mimi chochote kwa muda wote, umesikia? Hey, hata kama nikiwa sipo Tanzania, usinifiche kwa lolote, sawa? Nikasema ndio mpenzi. Basi mimi nikazidi kumkumbatia. Nolan akaniambia kwamba haya, basi nitakutafutia biashara. Hebu naomba nipatie kama wiki mbili hivi. Ila ukipata mwanaume nitakuvunja miguu nasi. Msikilizaji, huyu ndo akasema kwamba hawezi akanipiga tena milele na milele, mbona mikwara imeanza tena? Basi nikasema sawa. Akanambia haya, kafungue kabati, kuna nguo nimekununulia zingine, utakuwa unaenda kununua mwenyewe. Sawa, zingine utakuwa unaenda kununua mwenyewe, ila zingine ziko kwenye kabati na nitakuwa nakupatia pesa tu. Nikasema sawa. Akanambia kwamba ila kwa sasa nataka tukaoge kisha tutoke dina, umesikia eh? Sitaki tule ndani leo. Nikasema sawa, lakini si umechoka hujapumzika? Nolan akasema nikirudi bwana nitapumzika. Kesho nitaingia kazini by saa 3, so nitapumzika tu. Nikasema sawa. Basi nikamvua mpenzi nguo zake za kazini, nikamvisha taulo, kisha tukaingia bafuni wote. Nyie, hivi nadhani nini kilianza huko bafuni? Nilipelekewa moto kama bao moja hivi la fasta fasta na kisha tukaoga. Tumetoka tukavaa vizuri kwa ajili ya dina. Mimi alininunulia nguo nyingi sana. But kwa hii siku nilivaa suruali na t-shirt nyeusi na viatu vya kuingiza tu. Ila niliwaka, nilipendeza. Kwanza hata mwenyewe Nolan huwa anapenda sana kuvaa kawaida sana, ila ni anavaa vitu vya uhakika. Basi tukaenda domu mjini bwana. Nolan akanipeleka sehemu nzuri mno. Hapo ndo tukala dina yetu, nilienjoy sana. Nilikuwa na raha muda wote, hata mwanaume alikuwa okay sana. Yaani Nolan muda wote ni anacheka. Mara sijui kanilisha, mara sijui kanishika mkono. Nyie, safari hii hata sikujutia kuja Dodoma. Yaani unajua kwanza tulikaa pale mpaka by saa 5 hivi usiku ndo tumerudi nyumbani. Tumefika bwana, mwanaume anataka mzigo. Nitafanyeje? Nikampa. Piga bao mbili pale kamaliza. Akanishika mkononi hata akabaki ananiangalia kama vile nimeweka kijiti cha kuzuia mimba. Nikacheka tu, nikamwambia bwana mimi sijaweka kitu. Akaniambia kweli? Nikasema ndio. Akaniambia sawa. Basi tukaenda kuoga kisha tukarudi kulala. Full kumbatiana tu. Yaani kama tunataka kugandana vile. Basi nikalala usingizi mtamu, yani usingizi mtamu kweli kweli. Na asubuhi sana mimi niliamka, nikamwacha bebi wangu kitandani, nikafanya usafi ndani, kisha nikaenda kumwandalia chai nzito mpenzi wangu, nikamwandalia na chapati, nikaandaa roast la maini. Nyie, acheni tu, yani huba lilirudi. Oya, huba lipo ndindindi, yani limejaa fulu fulu. Nyie, mapenzi yanavuruga. Mapenzi yanavuruga walai. Basi nilipomaliza kuandaa chai, nikaenda kumwamsha sasa. Kweli aliamka japo bado alikuwa na usingizi, ila akajikaza kuamka. Akanambia twende ukaniogeshe. Na mimi nikasema haya, mimi naachaje jamani? Na bwana akashaniambia nikamuogeshe. Basi nikaenda kumsugua bwana, tumetoka nikamvalisha mume wangu, ndo tukaenda kunywa chai. Full unalishwa nyie, kupendwa na Nolan, kupendwa na Nolan, raha sana bwana. Basi alipomaliza kunywa chai, mwanaume akafungua wallet, akaniachia pesa za kutosha. Eti mke wangu, ukitamani kununua kitu nunua. Jamani natamani nini sasa wakati kila kitu kipo ndani? Nikasema sawa, asante mume wangu. Basi nikamsindikiza mpaka nje parking, akaingia ndani ya gari, huyo akasepa. Ndio mie sasa nikajirudisha ndani na nikakumbuka kumtafuta shoga yangu Agi. Basi nikatia namba zake kwenye simu na haraka nikampigia. Basi Agi akapokea akasema kwamba halo, nani mwenzangu? Nikacheka. Nikasema oya, ni mimi matako wewe. Agi akasema kwamba wewe mtoto wewe, siku mbili tu leo ndo unanitafutani. Yaani unapelekewa tu si ndio? Nikacheka nikasema bwana mwacha shoga yangu bwana. Yaani unajua uba lilinzidia mwenzio. Yaani acha tunaomba unisamee bure bwana, ila si leo nimekupigia Agi. Agi akaniambia kwamba wewe kwa hiyo sasa hivi yani hakuna ugomvi, ni amani imetawala, si ndio? Nikasema acha tu shoga yangu. Yaani mwanaume hana kipengele. Sasa hivi nalala naye, naamka naye na mahaba ndindindi, yani basi tu. Agi alicheka sana akasema wewe si ulikuwa hutaki kwenda Dodoma wewe? Sasa hivi unajiongelesha tena yani na hapo ushapelekewa moto hapo ukuta unajichekesha chekesha tu. Haya sasa ndo utulie sasa na wewe na utulie na mwanaume wako, mpange na mpangue na maisha yaendelee. Mmesikia? Kukwazana ni sehemu ya maisha nase. Ukimkwaza muombe msamaha yaishe, maisha yaendelee. Si nikwambia Nolan anakupenda sana eh? Na hata mwenyewe unampenda sana. Basi muepusheni basi shetani na maisha yaendelee. Mmesikia? Nikasema sawa shoga yangu, nitapambana kwa sasa na Mungu anasaidia, na hapa nimemwomba nitafutie biashara, sitaki kuwa tu mama wa nyumbani. Agi akasema safi kabisa. Yaani hapo sasa umejiongeza dada.
Ya, lazima upambane. Nikasema nashukuru sana shoga yangu. Basi msikilizaji, nakwambia stories zikazidi. Maana mimi hapo sasa nikianza kuongea na Agi, basi akaanza kunidai mpaka nyanya zake. Nikamwambia bwana nakutumia pesa sio muda mrefu bwana. Ai, unadai nyanya zako mimi? Basi tukawa tunacheka na mwisho nikamwambia kwamba atumie tu na ile simu yangu. Agi akaniambia poa, asante shoga yangu. Basi tuongee mno. Yaani sana tu mpaka Agi akaniambia kwamba ana mteja, ndio mimi nikakata simu. Penzi lilinoga nyie. Yaani mpaka unajua nilikuwa naona kabisa ni safari hii Nolan ni ananipenda. Nilikuwa nadeka. Yaani mpaka nadeka tena. Baba anajua kunidekeza huyo. Nikisema nataka hiki anaenda kununulia. Yaani mpaka raha. Sikuwa na shida kabisa. Muda wote ndani kwetu ni furaha. Akichelewa kurudi na kasirika. Ui, yaani sipendi kabisa. Nahisi kama ni anapita kwa madem zake huko, ila akirudi sasa we, anajua jinsi ya kunituliza na kunifanya nicheke tena. Nyie, yaani kama kupendana na mapenzi ndio tulipeana wakati. Oh, ya kwanza tupo kwetu, utatueleza nini sasa kudadadeki? Full uhuru na hakuna kujibana bana. Na baada ya wiki mbili kamili bwana, Nolan bwana akanipeleka kunionyesha biashara ambayo alikuwa amenifungulia pale Dodoma mjini. Ilikuwa ni duka kubwa sana la pochi tu, tena pochi za kishua mno, tena zile brands unajua. Najua hilo duka kuliandikwa Naserian Bags and Pouch Collection. Wow, nyie, hili duka sio dogo. Lilikuwa ni kama frame mbili hivi, yani zimeunganishwa frame mbili. Sikuamini mimi, nilimkumbatia Nolan mpaka nikawa nalia kabisa. Yaani sikudhani kama ndo atanifanyia kwa ukubwa huu jamani. Nolan, walai basi tu. Nolan akanambia, nini sasa mpenzi, eh? Haya, naomba basi unyamaze, nyamaze basi sawa. Ya, ila leo nataka ucheke tu. Kama kulia, umeshalia sana mama. Nikasema sawa. Basi akanishika mkono taratibu mpaka ndani ya duka. Nyie, sitaki hata kuambia. Mimi mwenyewe yani kwanza hata sikumbuke mara mwisho ni lini niliingia katika duka la kishua na classic kama hili. Ila leo nakuja kukabidhiwa kabisa na baby. Na ananiambia ni la kwangu. Oya, nilihisi napagawa aise. Nilizidi kumkumbatia bebe wangu. Nikasema wow, wow. Jamani, duka lilikuwa ni zuri sana na kubwa mno. Nikamuuliza ni lini umeanza kuliandaa ama kuiandaa hii kitu? Nolan nikasema ya kwamba ni tangu siku ambayo umeniomba biashara. Nilihisi hii itakufaa mke wangu. Kwa hiyo chap chap nikaagiza mzigo China, nikatafuta sehemu ya biashara, nikapata. So hapa ndo nikapafanyia marekebisho na nikaweka decoration zote hizo kama unavyoona. Vipi, ni pazuri eh? Nikasema sana sana jamani, yani sana. Nolan akaniambia okay sawa, but hapa leo nimefungua course ya wewe kuona tu, ila nataka nikupeleke kwanza kwa mtu mmoja hivi akufundishe jinsi ya kufanya biashara kwa muda wa wiki mbili, then ndio tunafungua hapa mpenzi. Nikasema ni sawa, hakuna shida Nolan. Basi ni kweli mimi sikuwa naelewa lolote kuhusu biashara ndugu zangu. Niliona ni wazo zuri la mie kwenda kujifunza hata zile tu ni basic muhimu tu za biashara kwanza. Si unajua eh? Hey, biashara sio ya kuingia ingia tu ndugu yangu. Basi bwana, nilipenda kila kitu kilichopo pale dukani na pochi zilizokuwa pale ni nzuri mno. Nakumbuka Nolan aliniambia hapa unaanza kuuza pochi kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Pochi ya bei ya chini ni ya shilingi 50,000. Msikilizaji, na of course mzigo wenyewe unashawishi kuuzwa hivyo. Nyie, nilikuwa na raha sana. Yaani nilikuwa na raha kama chizi. Basi nikajichukua na video kabisa, eh? Nilitaka baadaye nimtumie shoga yangu Agi, mambo kwa ushahidi. Basi baada ya hapo sasa tukatoka, sasa tukarudi home. Mnadhani hata nilifikia wapi? We, tulifikia chumbani kutoa asante ya kufunguliwa biashara. Na kaka yenu alinipeleka. Si alikuwa ananikomoa. Peleka kisawa sawa. Sasa bwana alipoona ametosheka basi akaingia kuoga nini. Hapo mimi ndo nikavuta simu nikampigia Agi kumpa umbea. Maana nilikuwa na raha kweli kweli. Nikaona huu umbea hata silali nao. Basi Agi alifurahi huyo akaniambia acha masiara. Nikasema ndio shoga yangu na duka sio la kitoto. Agi akaniambia sasa piga kazi, umesikia kuwa serious na biashara yako. Yaani fanya vizuri mpaka Nolan mwenyewe amini wewe ni kijike na unaweza bwana. So umefunguliwa biashara afu baada ya mwezi eti unayua. Shoga, mwanaume atakudharau. Naomba uwe serious na kazi, umesikia? Nikasema sawa shoga yangu. Basi Agi akaniambia kwamba mambo si ndo hayo sasa. Aya, ulikuwa unang'ang'ania da ya nini? Sio ndio ulikuwa unang'ang'ania da? Hilo duka ungelipata saa ngapi? Nolan anakupenda. Ayana anaweza akafanya chochote juu yako. Tuliza akili. Umesikia? Fanya maisha. Nikasema poa shoga yangu. Akanambia haya bwana. Basi na kesho yake mapema sana mwanaume akanipeleka kwa huyo dada pande za Dodoma mjini.
Na ndo akaanza sasa kunifundisha issue zote kuhusiana na biashara. Alinifundisha mpaka jinsi ya kuongea na wateja, kumanage biashara yangu. Yani alinielekeza mambo mengi tu ya kufanya ili nifanye biashara yangu ikue na sio kufa. Basi bwana, nilienda kwa yule dada kwa muda wa wiki 2 kwa ajili ya mafunzo. Na hapo kaka yenu ndo akawa ananipeleka kila siku. Kurudi ananitumia dereva ananirudisha nyumbani. Maana mimi nilikuwa nawahi kutoka na yeye anakuwa bado yupo kazini. Mpaka zikakata hizo wiki 2, na wiki ya 3 ndo nikaanza kazi rasmi sasa. Tena Nolan akanitafutia mdada mmoja hivi wa kushinda naye pale dukani. Nyie, sijui ndo nina sura ya biashara. Yaani siku ya kwanza tu niliuza mpaka nikasema hiki nini hiki. Wateja walikuwa ni wengi, full gari zinapaki hapo nje. Na wadada wa mjini sasa ni ndo wanaingia sasa nyie. Kwa muda huo sasa na mimi sasa ni kwanza hata hamwezi kujua kama Masai, labda muangalie tu weusi. Ila nimenyoka, nimevaa vizuri, nimewaka, naonekana mdada wa mjini kweli. Utaniambia nini sasa? Hapo ninavaa ni mpaka kiatu kirefu, natembea nacho bila shida, Mrs. Nolan. Basi nilivyorudi nikamuelezea Nolan kwa biashara ni nzuri na nimeuza kiasi fulani. Akanambia haya, mimi sishiki pesa zako, sawa? Wewe tu jua jinsi ya kumaintain biashara yako. Mimi nitakusaidia kukuagizia tu mzigo tu, mambo mengine fanya mwenyewe. Nikasema sawa. I say sikumwangusha, kama kazi nilikuwa napiga. Nikaanza kuposti pochi zangu mpaka mitandaoni. Ikafikia stage sasa ikawa mpaka nafanya delivery kwenda mikoa mingine. Yaani nilikuwa na pochi kali kweli kweli. Ndani ya miezi hii miwili tu nilikuwa na wateja wengi mno. Na nikawa najulikana sana, yani mno, kwamba ukitaka pochi nzuri fika Dou mjini kwa NASERIAN. Yeah, nilikuwa na pochi oya fake mpaka original. Ni wewe tu utachagua sasa. Basi ndani ya miezi 3 nimaliza mzigo, maana mzigo ulikuwa ni mkubwa sana. Hapo nilimlipa dada wa kazi tu, nikatoa na pesa kulipia ile sehemu ambapo nafanyia biashara. Mimi nikachukua kwanza, hata mimi sikuchukua hata 100. Faida yote nikampatia Nolan aniongezee mzigo. Mpenzi akasema sawa. Yaani yeye mwenyewe alifurahi sana, aliona kabisa hapa nina mwanamke wa kazi. Kweli bwana, nikazoea kabisa biashara na nikaona yule dada mmoja hanitoshi. Nikamwambia Nolan nataka kuongeza mkaka ili awe anafunga mizigo. Mkaka kikanuka, eti hataki. Akanambia hakuna kuajiri mkaka, ajiri mdada tena. Nikajua ni wivu tu ndo unamsumbua. Basi mimi sikupata naye shida, nikaajiri tena mdada. Na nashukuru sana, nashukuru sana Mungu, biashara ndio ikazidi kuchangamka walai. Alafu sasa mpenzi ndo anazidi kunipenda. Nilikuwa napendeza jamani. Yani ukiniona unajua kabisa huyu dem ni wa kishua. Kumbe nilipotoka sasa Mungu tu ndo anayejua kudadadeki. Na hapo sasa nafanya biashara ila naoga pesa za Nolan mno. Yaani mpaka kuna siku na mimi sasa naona aibu hata namnunulia vitu nampelekea kama zawadi, basi anafurahi mwenyewe. Kama mapenzi. Oya, tuliadumisha mno. Tuliadumisha sana na mwanaume wangu. Sasa bwana, ikapita miezi 5. Mimi hapo nafanya biashara. Alafu si unajua tena vile nakutana na watu sana. Basi na mimi nikawa nazidi kudevelop nini hapo sasa, kimasai ni kimeisha kabisa, naongea vizuri mno na mshepo full unaongezeka. Sielewi ni kwa nini Nolan akaanza kuleta mawivu ya ajabu ajabu tu jamani. Yani acheni tu. Ikawa sasa asubuhi akinipeleka kazini ananiacha hapo. Jioni anakuja anakaa hapo mpaka usiku. Tunaondoka wote. Akija mteja wa kiume hataki nimhudumie eti. Anamtuma dada. Sasa kuna wateja ukuta wanataka kuhudumiwa na mimi, basi yeye hataki. Sasa mimi nafanyaje? Mimi nabakia kimya tu. Yaani hataki niongee na mteja wa kiume. Mpaka akanikwaza. Natamani kumfukuza dukani kwangu kabisa. Basi kuna hiyo siku bwana, nipo dukani, alikuja mteja mmoja hivi. Jamani ukaka mimi yani nimemzoea japo sio sana. Huwa anapenda sana kuja kuchukua pochi. Huwa ananiambia anampelekea mke wake, alafu mke wake ni mjamzito so hawezi kuja naye. Basi mimi ndo huwa namchagulia kabisa. Basi huyu kaka mimi hata jina hata sikuwa namjua maskini. Mimi namuitaga tu bosi wangu, bosi wangu, bosi wangu. Na ananiitaga tu hivyo hivyo, bosi, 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 bosi hivyo yani. Basi alivyokuja mimi nikamkaribisha vizuri. Yule kaka akasema kwamba bosi wangu, leo mke wangu bwana kaniagiza pochi ila sasa anataka kubwa, yani hata akienda kliniki iwe na mfano. Nikasema usikonde. Basi nikamwambia kwamba vipi nimchagulie ngapi? Yule kaka akasema mchagulie mbili tu kwanza. Nikasema poa. Basi nikawa namuonesha sasa. Huku sasa tunaongea ongea, si unajua? Basi wakati namchagulia akawa ananiambia da, chagua nzuri nisije nikaenda kususiwa walai, maana mke wangu ana kisirani cha mimba mno. Basi nikajikuta mpaka nacheka, maana mie pia naijua hali ambayo wajawazito wanaipitia. Nikawa nacheka tu na yule kaka ni bwana Sinola na akaingia. Maana ilikuwa ni mida ya jioni. So naona alivyotoka kazini tu kapitia huku.
Ndo akanikuta mie nacheka na huyu kaka. Jino la mwisho kabisa linaonekana. He, nyie. Ghafla Nolan akafika. Eti akamsukuma mkaka na akamsukuma, wewe unaongea nini hivi na mke wangu eh? Mie tena he? Nikasema no mume wangu huyu ni mteja, tunaongea tu kawaida tu. Nolan akasema ya kwamba kawaida, kawaida unajichekesha chekesha hivyo? Ha? Wewe malaya nini? Nikashangaa, sasa hayo maneno yametokea wapi tena jamani? Yule kaka akasema kwamba bro, mbona haipo hivyo bwana, mimi nimekuja hapa kumchukulia pochi mke wangu. Nolan akasema ya kwamba kwa hiyo ndio unacheka cheka tu na wanawake za watu, si ndio? Si ukacheka na mke wako huko? Wewe mjinga nini? Yule kaka naye akapanika akasema mjinga mwenyewe, kama una wivu na mke wako bwana, si umweke tu nyumbani. Unataka siongee vipi? Hivyo mshamba nini? Nolan akampiga ngumi yule kaka. Yule kaka bwana akataka kurudisha. Ila sasa mimi nikawahi kukaa katikati, nikamwambia yule kaka kwamba jamani hapana usifanye hivyo, naomba unisamee mie. Yule kaka akasema poa sister, mimi nakuheshimu tu, ila huyu jamaa wako huyu mjinga sana. Basi Nolan akanisukuma mie. Akamwambia kwamba nani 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 mjinga wewe, nani nani. Sasa walianza kutukanana sana pale matusi. Huyu baba hii siku sijui hata alikuwa na mudi gani. Sijui alitoka na mudi mbaya kazini. Basi yule kaka wala hata hakutaka shari tena, akaondoka, hata pochi penye hata kununua. Nikasema Nolan nini sasa Nolan? Sasa mbona unakuwa hivyo na mambo ya ajabu? Akaniambia kelele, mjinga wewe. Yule ni bwana wako, si ndio? Kwa nini mlikuwa mnachekana chekana tu vile? Sasa nikamuuliza kwamba unataka nisicheke na wateja? We vipi? Nolan akaniambia kwamba yani wewe unaniambia mimi vipi au sio? Basi msikilizaji, ilikuwa ni kosa kusema kwamba we vipi. Akanipiga kofi la shavu mle mle dukani. Alafu sasa dada zangu wa kazi wapo pale. Oya, nilijisikia vibaya. Ile mi kwanza namjua sana mwanaume, namfahamu sana mwanaume wangu. Akiwa na hasira huwa anafanya chochote, alafu angalii ni wapi wala kwa wakati gani. Na anawahi sana kupata hasira. Mimi nikanyamaza kimya tu. Nolan akasema kwamba unanijibu dharau, si ndio? Kwa sababu umeshaanza kupata pesa, si ndio? Kupata tu pesa kidogo unaanza kunijibu ujinga ujinga, si ndio? Unavaa pesa yangu, unakula pesa yangu. Hichi kiduka ambacho kinakuingizia pesa afu ndo unaanza kunipigia pigia makelele hapa. Sasa utaenda kutulia nyumbani mshenzi wewe. Unakuja kujionyesha onyesha tu kwani utongoze tongoze, si ndio? Mimi nikabakia kimya nalia tu. Basi hakuishia hapo, akaongea na kuambia kwa hasira mno. Alipomaliza sasa, aliporidhika, akatoka zake sasa nje. Basi dada zangu akanifuata akaniambia basi madamu amka sasa, wateja bado wanakuja. Nikasema sawa. Basi mimi nikainuka nikaenda kukaa kwenye kiti. Hata sikuwa sawa tena. Hapo nikanipiga kofi la shavu. Na ana mkono mbaya huyu. Yani hapo tu kidogo nimeshaumuka tayari. Mnajua nijisikia vibaya. Sawa, akanifungulia duka, sikatai. Hasa mbona kama nasimangwa tena na ili duka lake? Naanza kuambiwa mpaka sijeti sijui nilisha nini. Basi kwa huo muda mimi hata sikuwa na mudi. Nikatulia kimya. Nikamtumia message Agi, nikamwambia kwamba Agi nimepigwa mwenzako. Agi akaniambia kwamba nakupigia, ngoja kuna kazi hapa nafanya. Nikajibu sawa. Kikweli japo mie nipo Dodoma, ila mtu wa kwanza kumshirikisha mambo yangu ni Agi. Hata mwenyewe akipata changamoto yote huwa ananieleza. Basi tukaendelea na kazi pale mpaka saa 1 usiku, wateja bado walikuwa wanakuja, ila nikawaambia tufungeni tu, mimi sijisikii vizuri. Wakanambia dada, ila kuna wateja, tufunge saa 2 tu kama kawaida. Nikasema hapana, tufungeni tu muda huu. Wakanambia sawa. Basi wakiwa wanaanza kufunga, namuona Nolan nikaja tena ndani. Ila hapo nikapoa sana yani. Kama sio yeye. Akanifuata eti, mke wangu, mnafunga saa ngapi? Sikumjibu. Yaani nilifanya kama sijasikia swali lake. Hapo sasa nikashajifikiria huko, akaona akakosea, ndo anajirudisha sasa. Basi wakina dada wakamaliza kuweka sawa, tukatoka sasa. Naona na yeye akanifuata. Mimi nikafunga duka, nilipotoka hapo sikwenda kwenye gari yake. Nikawa naelekea upande wa pembeni kutafuta usafiri. Hapo nilikuwa nimechukia. Yaani kitu kidogo tu yeye kunipiga tu. Kwanza kunipiga ndo nini? Mimi sikuwa napenda bwana. Alafu sio muelewa kabisa. Ana anapenda kujipa majibu mwenyewe hata hakusikilizi. Basi akanikimbilia eti mpenzi mpenzi usichukie basi, twende basi kwenye gari, eh? Twende tukaongelee nyumbani mama. Nikaona huyu ni mshenzi. Kama angetaka ustaarabu hata yeye basi angeniuliza tukiwa nyumbani. Yaani kanipiga mbele za watu, kanitukana matusi we. Kisha ati sasa hivi ananiambia eti, nikapande gari eh. We sio kweli. Na vile na hasira. Kwanza hata sikumsikiliza. Nikatembea haraka haraka, yeye akawa ananifuata nyuma. Yaani nikavuka barabara chap. Nikakuta pale boda, nikachukua boda huyo, nikasepa. Basi yule boda bwana akanipeleka mpaka nyumbani. Nimefika home, nikaingia chumba kingine kabisa, wala sio kile ambacho huwa tunalala wote. Hapo sasa Agi na yeye sasa ndo alipata nafasi ya kunipigia.
Basi nikapokea, akaniambia wewe vipi tena? Nikamuelezea sana shoga yangu. Agi akaniambia yani mimi Nolan ananikwaza hicho tu. Yani hapo tu Nolan ndo anaponikwaza. Hivi kwa nini mkono wake ni mwepesi sana? Kwa nini? Nikasema yani Agi acha tu. Yani kwanza kaanza kunitukana mbele ya wafanyakazi wangu, kanipiga mbele yao. Yani nimeumia sana Agi. Agi akaniambia sasa sikia, mfanyie kitu. Muonyeshe kuwa wewe upendezwi na tabia zake tena. Tena ikiwezekana mnunie hata wiki ili asizoee kukupiga, umesikia? Nikasema sawa. Basi Agi akanituliza, akaniambia basi tuliza basi pressure, umesikia eh? Na mimi akinipigia simu, sijui kuniambia sijui oh, sijui umenuna, mimi nitamchamba hata amini, wewe ngoja. Nikasema sawa. Basi bwana, maana nikasikia Nolan karudi, anaingiza gari. Mimi nikamwaga Agi haraka haraka kisha nikajilaza kitandani. Na kweli baada ya muda nikasikia anafungua mlango wa ndani akaingia. Kisha akapanda chumbani kwetu. Alivyonikosa sasa ndo akaja huku chumbani nilipo. Akanikuta sasa mimi pale nimejilaza tu kitandani. Nolan akanisogelea, akakaa pale kitandani, akaniambia kwamba hey Nase, mke wangu, naomba unisamehe, nimekosea mama. Mama, unajua nilizidiwa na hasira. Jamaa alivyoongea hivyo mimi nikamuinukia sasa huku nalia. Nikamuuliza hasira, hivi mimi nimekufanya nini? Nimekosea nini Nolan? Au yani ukivurugwa na mambo yako huko ndo nakuja kumalizia hasira zako kwangu, si ndio? Ina maana yani hata kama nimekukwaza unashindwa hata kuja kuniambia tu nyumbani mpaka unidhalilishe vile. So kunilisha na kunivisha kwako ndo yani imekuwa shida na matangazo, si ndio? Mimi nimechoka. Basi nikachukua funguo ya duka nikamtupia. Nikamwambia kuanzia leo siendi tena pale dukani. Na funguo yako ndo hii hapo. Nenda mwenyewe. Unajua msikilizaji, nilikuwa nimechukia kweli kweli. Hasa ni mawivu gani haya? Nolan akasema kwamba hey, sikia basi Nase, usifanye hivi mpenzi, naomba unisamee please. Hivi ni wivu tu mke wangu. Wivu tu ndo ambao unanisumbua. Nilielewa vibaya, naomba unisamee basi mama. Mengine hata sielewi yani nimeongea vipi, naomba unisamee mke wangu. Nikasema sikusamee, yani mimi sikusamei. Alafu mimi kwanza sikutaki. Naondoka zangu. Na kuachia nyumba yako na vitu vyako vyote. Uache kusema kwa watu kuwa unanilisha, sijui unanivalisha, sijui unanifanyeje. We, hapo Nolan ndo akachanganyikiwa. Nusu kuwa chizi. Akasema no, usifanye hivyo Nase please. Naomba unisamee mke wangu. Basi jamaa mpaka akanipigia magoti kabisa. Machozi anamlengalenga. Hivi mnajua mtoto akikosea mnajua huwa anakuaje? Basi ndo huyo baba sasa. Nilimwambia sitaki, sitaki. Yaani kwa nini unipige? Kwa nini unifanyie vile? Kama una wivu kiasi kile eti kwamba mimi nisicheke na mtu, sasa mimi nitafanyaje kazi? Basi kila kitu mimi kimenishinda kwako bwana, mimi narudi zangu da. Sasa kuna basi ngoja basi nirudishie basi nilivyokupiga, nirudishie Nase. Unajua nilimtazama huyo. Akaniambia nirudishie mke wangu, naomba nirudishie Aisha, nirudishie tu mama. Msikilizaji, unajua nampenda sana ukaka jamani. Yaani unajua mpaka nikamwonea huruma, lakini nikasema kwamba huyu nikimsamea haraka huyu atanizoea. Atakuwa akikasirika tu napigwa. Hapa sasa namkazia. Ili siku hata akichukia awe anaweza kujicontrol huko. Basi mimi sikutaka tena kuongea naye. Nikainuka nikaenda kuoga. Nilipotoka sasa nakuta bado kapiga magoti. Eti mke wangu naomba unisamee, nisamee mke wangu, nimekosea, naomba yaishe mama. Mimi sikumjibu hata. Nikavaa taulo nikajilaza pale kitandani. Akaniambia basi Nase, naomba basi unisamee. Twende basi hata tukalale chumbani kwetu. Nikasema kule mimi siendi, na funguo yako dukani nimeshakupatia na kesho mimi naondoka. Jamaa akabakia kimya na baada ya muda akatoka nje, nikajua basi. Pale anaenda kutafuta msaada kwa Agi. Sasa alivyotoka tu mimi nikafunga mlango wa hiki chumba nikatulia kimya. Baada ya kama dakika 10 hivi naona Agi ananipigia, nikapokea, nikasikia Agi anacheka. Nikasema unacheka nini? Akaniambia wewe mtoto utamuua huyo baba. Kanipigia simu hata simuelewi. Yaani kama ana mafua, si analia. Basi Agi baada ya kusema hivyo nijikuta mimi mwenyewe mpaka nimecheka. Maana Agi bwana alianza ni kumuigiza jinsi ambavyo alikuwa anaongea. Akaniambia nani kavurugwa? Umemwambia kwamba unakuja huko kesho kwamba eti umtaki? Nikasema ndio, amezidi bwana, mimi ananiuzi sana. Agi akasema sasa bwana mimi nikamuuliza shida nini mpaka ipo hivyo? Akasema eti shemeji, mimi nilipata wivu, nilimkuta anacheka cheka tu na mtu, nikampiga kidogo tu. Aise? Eti ndo imekuwa hivyo, nimekosea, niombe msamaha, siondoke shem, mimi nampenda sana. Basi mimi hata sijamwacha. Hey. Oya Nase, nimemchamba kweli kweli. Nimemwambia kome kukupiga piga. Kasema eti akupige tena. Ila sasa mkazie, umesikia Nase, mnunia hata wiki moja.
Nikasema shoga yangu, hata mwenyewe nilipanga hivyo hivyo, yani atakoma tu. Agi basi akacheka. Basi mara nasikia mlango unagongwa. Mimi nikakata simu chap. Ni yeye akawa ananiita, mke wangu fungua basi, nimekuletea chakula mama. Nikamwambia sina shida ya chakula chako na kesho naondoka. Nolan akasema, please, hasira kali za nini? Nisamee basi mke wangu, usimkaribishe shetani. Mimi sikumjibu. Mimi nikajikausha zangu tu kimya mpaka nikalala zangu. Asubuhi na mapema, cha kwanza nikawapigia simu dada zangu wa kazi, nikawaambia hatufungui duka kwa wiki moja. Wakasema sawa. Na hisi walishajua kwamba nina migogoro ya kifamilia, maana kilichotokea si walikiona. Basi bwana, mimi nikaenda zangu kuoga. Nilipotoka sasa nikakuta kuna kadi nzuri pale mlangoni, nikaichukua sasa na tabasamu, nikasoma. Nakwambia ni kizungu tu. Nikaona huyu ananichanganya. Ila nilijua tu ni ya kuombwa msamaha. Na baada ya hapo sasa nikaelekea jikoni, nikapika vizuri, nikatenga dining fresh tu, nikala fresh pale, basi nikashiba. Nikaona hapa ngoja nikapunge upepo nje. Najaribu kufungua mlango wa nje. Kwani unafunguka basi? Yaani Nolan nikanifungia kwa nje. Si nimwambia leo naondoka da, ndo akaona anikomesha hivi. Basi mie nikajaribu kumuita mlinzi na akanisikia akaja. Nikamwomba nifungulie mlango, akasema boss kafunga na funguo kaondoka nayo. Nikasema sawa. Nikajirudisha ndani. Basi nashika simu yangu, ni meseji zake tu. Ananiambia nisamee mke wangu, nasi nisamee, nisamee mama. Yaani zile nisamee nisamee zimejaa sana ni. Tangu usiku mpaka nikamwonea huruma. Nikajua hapa usiku huyo hajalala vizuri na huko kazini atakuwa hayupo sawa. Ila nikamkaushia, sikumjibu lolote. Basi bwana, kufika mchana kanipigia simu, sikumpokelea kabisa. Yaani alinipigia mpaka akachanganyikiwa. Mie kimya, sikupokea simu yake wala hata sikumjibu message. Nikaweka zangu tamthilia, nikawa busy na TV. Sasa mida ya jioni hivi by saa 12 hivi ndo karudi sasa. Nakwambia karudi na mifuko kama yote. Eti kaniletea zawadi. Ila Nolan ana majaribu huyu kaka. Basi akaingia ndani akanikuta nipo kwenye sofa na nilivyo mshenzi hii siku bwana, nilivaa kipensi cha kitambaa kifupi tu. Alafu na topi yake ilikuwa inafunika tu hapa maembe tu. Alafu hapa kiunoni nikaa nimevaa cheni zangu mbili za gold. Alafu sasa nikaziachia nje, yani nikaziacha nje zionekane. Nikajipodoa fresh tu. Hii yote ni kumkomesha. Full unanukia. Basi kaingia ndani akanisogelea nilipokaa. Mimi nikamwambia kwamba nipo busy. Yani kama simuoni yani. Basi akanishika pale, nikalisukuma li mkono lake. Akanambia, Nase, bado hasira tu hazijaisha tu mke wangu. Mimi hata sikumjibu. Akanambia basi hizi hapa zawadi zako mke wangu, nimekununulia. Umesikia eh? Nikamwambia zawadi gani? Mimi sina shida na zawadi yako bwana. Yaani unataka uniletee zawadi kisha uanze kunisakama kuwa unanivisha. Sitaki. Basi nikajifanya nimenuna kwa hasira. Nikavuta simu yangu kisha huyo nikaelekea chumbani. Hapo full yani namtikisia tu nyash. Nilipanga kumkomesha huyo mbwa. Basi nikafika ndani nikabamiza mlango wangu mba. Nataka kufunga, naona umesukumwa na yeye kaingia. Nikamwambia bwana, wewe unataka nini bwana? Au hutaki pia nikae kwako niondoke eh? Akasema no mke wangu, no sio hivyo. Nasema mama sio hivyo. Yaani nyie anajua hata kuongea akawa hawezi. Hapo namuonea huruma, natamani kumwambia basi ameisha, maana naona kabisa huyu anateseka. Ila nilikuwa naona dawa haijamuingia. Basi akaniambia sikia mke wangu, hebu niambie basi unataka nini eh? Niambie basi unataka nini ili hii kesi iishe. Nataka tuwe na amani mpenzi. Mimi sipendi mimi nakuwa narudi nyumbani na kukuta hivi Nase, au umepata mwanaume huko nje unitaki tena eh? Basi mimi nikabaki namwangalia tu. Basi jamaa akajiongelesha hapo yeye, akajiombesha msamaha kweli kweli. Mimi namwangalia tu. Basi akaniambia twende basi chumbani kwetu basi eh? Hata kama tumegombana, kuhama chumba sio sawa. Nikasema sio chumba, nitahama yani na nyumba soon. Na huko chumbani kwako huko siendi kulala. Siendi. Akasema da basi bwana. Sasa mimi nitafanyaje sawa bwana? Kisha yeye akanyanyuka akatoka chumbani kwake. Hapo sijampikia hata. Naye hata hakuuliza chakula, sijui hakuwa na mood ya kula. Basi mimi nikawa busy na simu yangu chumbani na yeye akawa yupo chumbani kwake. Kufikia by saa 4 hivi akanitumia message. Eti Nase, mimi naumwa, njoo mara moja. Nikahisi wewe mchezo huo, huyo ananidanganya. Nikakausha kimya, wala hata sikumjibu message yake. Akanitumia message tena akaniambia Nase, mimi naumwa, nipo serious, njoo au unataka nife eh? Haya basi poa, mimi nikifa hautapata mwanaume anayekupenda kama mimi. Huyu naye mbwembwe nyingi. Basi nikaona isije kuwa naumwa kweli huyu. Basi haraka mie nikatoka, nikapanda mpaka chumbani kwake. Nimefika namkuta kweli anaugulia tumbo. Nikaogopa, nikamsogelea haraka.
Nikamuuliza shida nini? Akasema tumbo. Tumbo mama, tumbo. Nikasema umekula nini? Nyie ugomvi nikaweka pembeni. Ninavyompenda huyu baba acheni tu. Yaani na visa vyake vyote ila ninampenda. Akaniambia mimi sielewi hata nimekula nini, linaniuma tu, tumbo. Nikamwambia okay basi twende basi hospitali. Ngoja basi nivae. Basi nikanyanyuka sasa nivae hata dera maana nilikuwa nimejiachia tu. Nikashangaa nimevutwa mkono. Nikaanguka kwenye miguu ya Nolan. Nolan akasema kwamba wow. Kumbe unanipenda eh? Una ulivyochanganyikiwa kwa ajili yangu. Na sasa nisamehe basi mke wangu. Hivi kumbe ilikuwa inaniigizia. Nikalisonya tu. Nataka kusema mimi, akanishika kiuno. Akanishikilia sasa zile chain ambazo kwa nimevaa. Akavuta mpaka ikakatika. Nikamwambia sasa unaona sasa umenikatia bwana. Akasema nitalipia basi mrembo wangu, sio na hasira. Eh? Nase. Hapo sasa nimeshashikwa ndugu yangu. Utafanyaje? Kuisha habari. Mikazo imepungua nikabaki najichekesha tu. Basi Nolan akanikumbatia, akaanza kuni cheza cheza pale nini, mara sijui vikofi, mara sijui nini. Yaani mwanaume hata hakunilegezea bwana. Kaniweka pale kitandani. Game likapigwa pale kuanzia saa 4 mpaka saa 8 hivi. Saa 4 mpaka saa 8. Basi ugomvi ndio umeisha hivyo. Basi tumemaliza sasa. Nolan akaniambia kwamba mke wangu naomba unisamehe. Unajua nini Nase? Sasa hivi umezidi kuwa mzuri sana. Alafu unajua kuvaa, unapendeza muda wote. Mimi mwenzio naogopa. Yaani umekuwa ni mwanamke mrembo sana Nase. Alafu pale dukani kwako ni mjini. So mimi naogopa watakuiba. Alafu mimi mwenyewe nitachanganyikiwa. Maana pale unakuja watu wana pesa kunizidi mimi. Ila Nolan, unajua msikilizaji, nimwangalia na sababu zake za kipumbavu. Yaani Nolan, kwanza nimuuliza kwamba kwa hiyo mimi niache kufanya biashara, niwe nakaa tu ndani mpenzi, si ndio? Akasema hapana mpenzi, ila mimi najikuta tu nashindwa kuvumilia nikiona unaongea na wanaume. Basi nikamshika mkono kisha nikamwambia kwamba unafanya kazi gani? Hebu naomba tu niambie mume wangu unafanya kazi gani? Akaniambia kwamba mimi ni mwalimu wa chuo. Nikamuuliza okay, kuna wanafunzi wangapi wa kike ambao uko nao, yani ambao unawafundisha? Tena ni wazuri zaidi yangu. Mbona mimi sikuwekee wivu aina hiyo? Au kipindi cha kwanza mimi nimekuja hapa, si ulikuwa unaleta hadi wanawake zako kabisa ndani? Mbona mimi sikuwekee kisirani? Au sijui kuanza kuwaza kuwa labda sijui labda huenda hujaachana nao. Mbona mimi sipo hivyo? Unajua kwa nini? Jamaa akasema sijui. Nikasema kwa sababu mimi nakupenda sana na nakuamini. Nakuamini sana mwanaume wangu, na hata siku nikiona kuna mazingira sielewi, basi mimi nitakuuliza tu kwa utaratibu na kwa upendo, na sio kuanza sijui kukufokea au kukutia aibu mbele za watu. Sio sawa. Alafu huku kunipiga Nolan bwana unazoea hivi, kwa nini una mkono mwepesi? Nolan akaniambia da, nisamee mke wangu. Basi sikia, mimi naacha kabisa mpenzi wangu, sawa eh? Mimi naacha, mimi naomba unisamee. Nikasema ni sawa, mimi nakusamee, lakini ikitokea tena yani ukanipiga mimi, mimi naondoka. Yaani mimi yani nitakuachia kila kitu chako. Nolan akasema sawa, nashukuru mke wangu. Basi hapo msikilizaji, ugomvi kwa umeisha. Nikamsamehe na yeye nikaona kama kanielewa, maana nilimsema sana. Mpaka tabia zake za tukigombana, sijui kuniambia kwamba ananilisha, sijui anafanyeje. Akabaki kanyoya tu, anaomba tu msamaha. Nikaona acha niamalize. Basi asubuhi yake sasa nikaenda kufungua duka. Tena yeye mwenyewe ndo alinipeleka, akaniacha akaondoka. Basi siku mpaka usiku Nolan hajaja kabisa dukani. Sio kama anavyofanyaga. Yaani kufika saa 2 usiku ndo ananipigia kwamba hey, mke wangu ushamaliza nikufuate. Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa, nakuja hapo mama. Nikamshangaa. Eti kaona asije kabisa dukani. Basi kweli akanifuata. Kisha akaniambia kwamba leo hakuna kwenda kupika na kupeleka tukale sehemu. Nikasema sawa. Yaani ubaba ni mapepe huyu. Ila mie wala kwake hata sipindui kabisa. Ni kweli kuna muda hapa naombwa namba kabisa na wanaume, ila najiheshimu sana kwa ajili yake. Na yote sababu nampenda, ila yeye sasa nilina wivu. Basi akanitoa kwanza pale, tukaenda sehemu tukala, tulivyomaliza akaniambia kwamba nataka kulewa leo. Nikacheka nikasema wewe, hebu acha bwana. Akaniambia kweli kabisa, ila nitaenda kulewa nyumbani, tupitie tu sehemu nichukue pombe. Nikasema sawa. Kweli alipitia sehemu akachukua pombe zake pale za kutosha na waini pale za kutosha, naona alinichukulia na mimi. Kisha au tukarudi mpaka nyumbani. Sasa ile nafika home, sinaona gari imepambwa mno, ikionyesha kwamba ni ya zawadi. Nolan akaniambia kwamba mpenzi, hii ni zawadi yako ya kunisamehe. Huyu baba jamani, mpaka nulia na gari. Ilikuwa ni Harrier nyeusi bwana. Kipindi hiko ndo Harrier zinaingia. Ese nilimkumbatia huyu baba huyu.
Basi akanibeba kabisa, akanipeleka mpaka kwenye ile gari, akaniambia umeipenda mchumba? Nikasema ndio. Akaniambia haya, iangalie vizuri. Basi akanipatia na funguo, akanipatia na kadi. Oya, ni ya kwangu kabisa. Kadi limeandikwa Naserian. Basi nikafungua mlango, nikaingia ndani. Wow, kuna nukia. Jamani. Huyu Nolan alizaliwa kwa ajili yangu kabisa huyu. Basi nikasema baby ni yangu. Nolan akasema ya, ni ya kwako mke wangu, umeipenda? Nikasema ndio, nimeipenda sana, ni nzuri mno, yani da, inanifaa jamani, nashukuru sana mwanaume wangu, nashukuru sana. Nolan akaniambia kwamba mimi napenda ukifurahi na se. Yani ukicheka tu mimi nafurahia sana mwenzako, kwani napata amani mno. Ila ukinuna, mimi hata kazi haziendi mke wangu, Yani nakuwa sipo sawa kabisa. Sasa unajua kwa nini nimenunua hizi pombe? Nikasema hapana. Akasema nataka nilewe kisha ulipie gari yangu. Nikacheka sana, ila Nolan mimi namjua akilewa pombe zake zinakimbilia zote chini. Nikasema sawa, ila leo nakulipa baba. Yaani leo nakulipa bila shaka, nakulipa baba. Akanambia leo nataka yani nikutie mimba nasi. Haki ya Mungu nataka mtoto mno. Msikilizaji, mimi nilikuwa sikwambii tu. Yaani nilikuwa siongei chochote, nikabaki nacheka tu, nikasema sawa. Basi tumeingia ndani ya chumba sasa. Tulioga kwanza, tukawa sasa tumetoka, tukavaa nguo nyepesi tu. Ndio mzee baba akaanza kunywa. Oya, akiwa anakunywa anakuwa na story, ana story wewe. Mpaka mwenyewe unashangaa story zimetokea wapi? Siongopewi hapa jamani. Basi mie sikuwa hata ni mtu wa kunywa. Na nikawa nakunywa tu wine tu kumpa ile company tajiri. Si unajua eh? Basi yes sasa kwani hata analewa? Huyu jamaa ana kichwa kizito. Basi saa 6 hivi akaniambia kwamba hapa mie nimelewa, ila sasa nikaa namuona yupo kawaida tu, ila ananiambia kwamba amelewa. Na hapo ndo anataka zigo. Nikampa oya. Mpaka oya, mwanaume ni oya, hiyo gari aisee kweli nililipa. Ile gari nililipa. Nililipa na akilewa huwa sija anaongezeka nguvu. Moto ulipelekwa. Tumekuja kuachana kila mtu yani kalalia kwake. Asubuhi na mapema sasa mimi nilikuwa wa kwanza kuamka. Na ilikuwa ni siku ya Jumapili, so huwa sifungui dukani. Basi kwanza pale nikaanza na usafi wa chumbani, nikamwacha kalala pale, kisha nikafanya usafi wa nyumba nzima. Nilipomaliza nikampikia supu ya kuku, nikampikia chapati, nikampelekea sasa kule kule chumbani. Kwani anataka amka? Wapi? Namwamsha hata hataki kuamka. Ikabidi sasa ngoja nimwache tu. Mimi nikaenda kupiga picha gari yangu, nikamtumia shoga yangu Agi. Basi Agi akanipatia hongera za kutosha. Alafu alikuwa na shida ya pesa. Mimi tena nikamtumia kama milioni 2 hivi. Nakumbuka sana ni wema wake shoga yangu. Nakumbuka mno. Kwa hiyo huwa mimi simfanyii roho mbaya hata kidogo. Basi Nolan alilala mpaka by saa 10 jioni ndo anaamka. Akaenda kuoga, nikampikia tu ugali na samaki, ndo alitaka hivyo. So baada ya hapo nikawa tu sasa nipo naye tu tunaongea ongea, mara sijui anandekeza, mara sijui ananichekesha. Nyie acheni kabisa. Basi akaniambia kwamba siku za weekend nitakuwa naenda driving school kujifunza kuendesha gari. Hivyo nikamwambia sawa. Nyie huba likazidi ndani ya nyumba yangu, amani na upendo vilijaa zaidi, na baada ya mwezi mzigo ukaitika bwana. Nilianza kuona dalili za ovyo ovyo. Kwanza nilipata kisilani cha ajabu, nilikuwa nawafokea wadada dukani mpaka Nolan mwenyewe yani nikimwambia kitu hajanijibu namfokea kama mtoto. Nolan ndo alikuwa wa kwanza kunijua, maana hata akiniangalia tu akaniambia kwamba anahisi nipo tofauti na hizo hasira hasira sasa. Akaniletea kipimo nipime mimba. Nilipopima imo nyie, Nolan akafurahi huyo sana, zaidi ya sana. Mimi mwenyewe nilipata raha sana. Sitaki tu kukwambia msikilizaji, yani Nolan alisema kwamba si huyu atakuwa ni mtoto wa kiume. Nikasema wow, huyu ni wa kike. Nolan akasema kwamba sawa, tutaona. Nyie kama kupendwa na raha za kudekezwa ukiwa mjamzito nilizipata sana hiki kipindi. Yaani nilikuwa na deka mpaka mwenyewe najistukia. Alafu sasa kunidekeza alikuwepo bwana. Full kujibebisha. Nilikuwa na deka mpaka ni wafanyakazi wangu wa dukani wananiambia kwamba dada unamsumbua kaka, mwache bwana. Maana kuna sehemu sasa nilikuwa napenda sana chips zao. Basi siri kwingine. So hata Nolan akiwa kazini namwambia aache kazi zote aniletee hizo chips. Basi na yeye mimba si ni ya kwake. Alafu kwanza mimba yenyewe ndio hiyo ya kwanza. Anaacha kazi ananiletea. Basi bwana shoga yenu sasa nikaanza kupambana na tumbo sasa. Nashukuru sana Mungu. Alafu wala hata hii mimba haikuwa inanisumbua sana. Ipo tu kawaida tu. Yaani nafanya mambo yangu vizuri, yani hata kuumwa siumwi, chakula nakula na kinakaa fresh tu. Labda mimi mwenyewe labda ndio niwe na hamu ya kudeka, ndio najifanya naumwa, najidekeza dekeza pale. Na sinajua wa kunidekeza yupo. Basi nikiamka naumwa hapo sasa Nolan anachanganyikiwa mpaka anagoma kwenda kazini. Yaani Nolan alikuwa ni ananipenda na alikuwa na hamu kubwa sana kupata mtoto.
Basi ndo akazidi, yani acheni tu jamani. Yani hapo naendelea na kujifunza kuendesha gari na nikawa sasa nishaanza kujua kabisa, yani utaniambia nini msikilizaji. Basi bwana nikapambana na mimba we mpaka ikafika miezi 5. Hapo sasa na biashara zangu zikawa zinaenda vizuri kabisa na kila kitu kipo sawa. Mungu alikuwa anasaidia. Basi bwana nakumbuka usiku ilikuwa ni weekend, yani Jumapili, so hatukuwa tunaenda kazini hata. Basi Nolan akaniambia kwamba leo nakupikia mke wangu, nikasema sawa. Akaniuliza, "Hey, unajisikia kula nini?" Nikamtajia, akanambia poa. Mnadhani hata anajua kupika huyu? Ni mbwembwe tu. Na kuwa naye jikoni mimi ndo namuelekeza. Yaani kama una moyo mdogo unaweza kumfukuza jikoni. Ukamwambia basi napika mwenyewe. Maana kile kitu anakuuliza eti mke wangu, hapa nikoroge. Sasa bora nipike mwenyewe. Ila namvumilia tu, nitafanyaje? Mimi nakuwa nimekaa namjibu tu ndio, hapo weka hiki, hapo weka hiki, mpaka namaliza ndo nakuwa nimepikiwa. Basi bwana, tukiwa jikoni tukasikia mlango unagongwa. Nolan akasema kwamba huyu atakuwa mlinzi huyo, sijui anataka nini. Hebu ngoja nikamsikilize. Nikasema ukamsikilize, alafu hapo unamwacha nani? Unamwacha nani mapishi yako? Wewe endelea kupika, ngoja mimi nikamsikilize mimi chap chap. Basi akanambia poa. Kweli mimi nikatoka sasa sebleni, nyie ile nafungua mlango nilistuka nusu nife. Sina muona mama Nolan. Yaani kwanza hata mwenyewe alistuka kabisa kuniona pale. Nadhani hakunitarajia kabisa. Akasema, "He, we Firauni wewe. Nyumbani kwa mtoto wangu unafanya nini?" Nikasema, mama samahani. Huyu mama akanambia, "We usiniambie samahani. Unafanya nini kwa mwanangu?" Mimi nikabakia kimya natetemeka tu. Ase huyu mama akanivamia. Eti akaanza kunipiga mangumi. Ase kweli huyu anipendi huyu mama jamani. Yaani ni alikuwa ananipiga mangumi ya maana. Nikaanza hadi na kupiga kelele. Huyu mama akaniambia, "Malaya, unafanya nini kwa mwanangu? Nakuuliza, unafanya nini kwa mwanangu?" Nikawa nalia tu. Mara Nolan bwana akaja haraka. Akakuta mama yake sasa ananipiga. Basi Nolan akamzuia pale mama yake haraka. Mama yake akawa anasema kwamba mshenzi wewe, niache. Niache nakwambia, huyu ndo sababu ya wewe na kaka yako kutokuongea. Eh? Ni huyo huyo mala. Aisee. Nibaki namwangalia tu. Mama akasema kwamba si nilikwambia sitaki uendelee naye. Kwa nini bado upo naye? Eh? Huyu ametembea na kaka yako na wewe kabisa. Ni malaya hivi unaanzaje kuishi naye huyu? Nolan akawa sasa bado kamshika mama yake. Akaambia kwamba mama tulia basi, mama tulia, alafu punguza hasira, punguza basi hasira mama. Nasi ni mjamzito. Si unaona kabisa hali yake mama. Mama nakuomba mama, naomba utulie. Mama akasema na mimba umempa. Kumbe wewe mtoto ni mshenzi sana. Hutaki kunisikiliza mimi mama yako, si ndio? Utamsikiliza nani? Eh? Huyu mtoto amefanya familia yangu haina amani. Leo umemjaza mimba. Nakuuliza wewe. Ndio maana kila nikikueleza nataka kuja kutembea kwako Dodoma, unaanza kuleta visingizio tu. Eti haupo. Oh, kumbe unaishi na huyu kahaba, si ndio? Msikilizaji, hapo shoga yenu mie nipo kwa pembeni nalia tu. Sasa mnadhani nitaongea nini? Nolan akasema kwamba mama, naomba unisikize basi mama, sawa? Tatizo una hasira sana mama. Nase hayupo hivyo unavyosema mama. Ni kaka Jadi ndo alikuwa anambaka mama na sio Nase. Nase sio mwanamke malaya kabisa mama. Mimi namjua vizuri sana Nase. Please mama, naomba utulie basi. Naomba utulie afu kisha tuongee. Naomba utulize hasira mama. Basi mama Nolan akasema ya kwamba mimi siwezi kutulia. Siwezi kutulia mpaka huyu malaya atoke humu ndani. Nimesema sitaki uendelee naye. Huyu ni sumu, huyu ni adui mkubwa. Amefanya wewe na kaka yako hamuelewani kabisa, afu unaendelea kumng'ang'ania. Huyu mshenzi huyu wa nini? Nakuuliza wewe unamng'ang'ania wa nini huyu? Nasemaje? Nataka atoke sasa hivi hapa. Nolan akasema kwamba mama, Nase ni mjamzito na ana mimba yangu mama, hawezi kuondoka hapa. Mimi nachokitaka tu ni wewe utulie tuongee mama. Mama please mama nakuomba. Mama Nolan akasema kwamba okay, haya, okay. Naomba uchague moja. Ni mimi niondoke au yule Nase? Chagua. Ni mimi mama yako au mwanamke wako? Nolan akasema kwamba mama, siwezi kukuchagua wewe mama. Mama mimi nakupenda sana na Nase nampenda. Wewe ni mama yangu, Nase ni mwanamke wangu. Mama nataka tuongee please mama. Mama nakuomba basi mama uache hasira. Mama si umetoka da kuja huku kwa ajili yangu. Basi naomba utulie mama. Naomba utulie na unisikilize. Mama yake akasema okay. Naona umemchagua mwanamke wako na sio mimi mama yako niliyekuweka tumboni miezi 9. Okay, naondoka na nakuacha na huyo mwanamke na mimi sio mama yako kuanzia leo. Nolan akasema mama sasa mama unaongea nini sasa mama? Mama please mama. Kweli mama Nolan akatoka nje. Nikaona sasa hapa na Nolan nikachanganyikiwa. Akamfuata nje mama yake. Nikaona oho, yashakuwa majanga sasa. Yaani huyu mama ni ananichukia chuki ya 7G. Yaani ni hanipendi ile serious. Oh yeah. Basi mimi nikakaa pale nalia hata sielewi tena. Na baada ya muda Nolan akarudi ndani. Akanisogelea akaniambia, Nasi upo sawa? Upo sawa mama? Haujaumia?
Nikasema Nolan, nisamee, nafanya nini unagombana na mama yako kwa ajili yangu? Nolan akaniambia no, sijakuuliza hayo kwanza, nimekuuliza upo sawa mama? Nikasema ya, nipo sawa. Akaniambia okay, basi inuka hapo twende ndani. Nyie, nilikuwa namuona kabisa Nolan wangu hata yupo sawa maskini. Basi nikainuka, akanishika mkono mpaka chumbani. I say, nikamwona Nolan kabisa ni analia. Nikajua ni anaumia juu ya mama yake. Nikamwambia sio unalia nini Nolan? Akaniambia no, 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 silii mama, no. Huyu anajikaza tu. Basi nikamfuata nikamkumbatia kwa nguvu, na akanikumbatia pia zaidi. Basi ikabidi sasa nianze kumbembeleza mpenzi atulie, na kweli akatulia. Ila hii siku hata haikuisha kwa amani tena. Yaani Nolan alikuwa kimya maskini. Yaani hata kula hakula, nilimbembeleza ale hata kidogo, ila akaniambia kwamba hapana, hawezi kula kwa sasa. So ikabidi nimwache tu. Basi akaniambia kwamba nimwache mwenyewe, anahitaji kupumzika. Nikasema sawa. Na kweli nikamwacha tu apumzike, na hata usiku hakula Nolan. Yaani unajua hakuwa na raha. Yaani hakuwa na raha kabisa. Nikajua tu ni kwa sababu ya mawazo juu ya mama yake. Unajua ile mama yake kaondoka ni ile vibaya, nikaona hapa ile kuondoka vibaya kwa mama ndo kunampatia mawazo. Basi bwana, mida ya saa 4 usiku nikamtengenezea chai, nikachukua na mikate slice 3 nikampelekea chumbani, maana sikutamani kabisa eti alale bila ya kula, no. Basi nikamkuta amekaa anachezea simu, nikaweka mezani sahani yangu, nikaambia haya, weka simu pembeni unywe chai basi hata kidogo mpenzi. Nolan akanambia Nase, sikufichi, yani mimi sijisikii kula kabisa. Unajua yule ni mama yangu mzazi, mimi namwaza sana. Yani mama kaondoka kwa kunikasirikia kabisa. Ametoka Dar, amekuja Dodoma kwa ajili yangu, lakini ameshindwa kabisa kunielewa Nase. Yani Nase, sipo sawa Nase. Natamani mama hata anielewe, ila hataki kabisa. Sasa hivi nikimpigia simu nakuta kani block. Unajua naumia sana Nase. Basi mimi nikamsogelea, kisha nikamshika mikono yake, nikamwambia naelewa sana mpenzi, naelewa mno, but naomba basi ule kwanza. Akaniambia no, siwezi. Nikasema sawa. Basi na mimi sitakula mpaka utakapokula wewe. Nikakaa kitandani. Nolan akasema kwamba sasa wewe si ni mjamzito lakini. Nikasema siri. Nolan akasema okay, basi nakula basi. Okay, nisubirie. Basi jamaa akatoka mle chumbani kisha karudi na sahani ya wali na nyama, kanijazia na kwambia hapo mpaka nikashangaa. Akanambia haya, mimi nakunywa chai alafu wewe unakula chakula, si ndio? Nikasema sawa. Basi hapo sasa ndo akajitahidi akala slice mbili na chai akatosheka, na mimi hata sikuwa na mudi ya kula hata. Basi nikaa nambembeleza na kwambia mpaka tumelala. Asubuhi na mapema mimi ndo nikajiandaa na yeye akajiandaa, akanipeleka kwanza kazini. So hata sikutumia gari yangu. Kisha na yeye ndo akaelekea kazini. Basi mimi nikaa niko busy na kazi zangu. Kufika mida ya mchana hivi naona Nolan ananipigia. Mimi nikapokea simu. Nolan akaniambia kwamba Nase, mimi leo nasafiri naenda Dar. Nataka nikaongee na mama kwanza. Nahisi sina raha. Nikasema sawa, so utarudi lini? Akaniambia da, hata sielewi Nase. Mpaka mama akae akishakaa sawa basi nitaona ratiba inakaje. Hapo nimeomba ruhusa kazini, so naomba kwanza niende nikamalizane na mama. Nikasema sawa. Basi ndio hivyo msikilizaji, mpenzi akasafiri, ikawa sasa tunawasiliana tu. Mie sasa ilivyofika usiku nikafunga duka nikarudi home kwetu. Basi mpaka by saa 4 usiku Nolan akanipigia, akanambia anaingia kwao, atanitafuta baadaye, na mimi nikamwambia sawa. Hapo sasa nilikuwa naomba kabisa aelewane na mama yake, na mama yake atuelewe jamani. Do, Mungu wangu. Basi mie nikapika chakula changu kidogo tu nikala, na baada hapo nikaenda kuoga, kisha nikatulia kitandani, nikawa sasa nasubiria simu ya Nolan. Akawa hata anipigii, nikimpigia mie hata apokei. Nikaacha tu. Basi nikatulia mpaka usingizi umenipitia. Nikaja kustuka ilikuwa ni saa 8 usiku, ndo Nolan bwana ananipigia simu. Basi mimi nikapokea simu yake. Baada ya kupokea akaniambia kwamba hello baby. Vipi mama, unaendeleaje? Nikasema nipo sawa Nolan, vipi wewe? Nolan akasema nipo fresh. Nimekuamsha na sisi ndio? Nikasema ndio mpenzi, nilikuwa nimeshalala kabisa. Ila usijali kabisa mpenzi wangu. Vipi mama ameelewa? Nolan akasema ya kwamba no, mama bado, yani bado yani hataki hata kuelewa kabisa hili swala. Nase mimi naumia kabisa. Nampenda sana mama yangu, simpendi anavyoumia kwa ajili yangu. Nikasema da, so mama anatakaje? Nolan akaniambia mama anataka nikuache wewe. Nikasema basi sawa, tuachane ili wewe na mama yako muwe sawa. Nolan akasema Nase, siwezi kukuacha wewe. Na kama ningekuwa naweza, ningekuacha muda sana. Nakupenda sana Nase. Na tayari una kiumbe changu tumboni kwako.
Sisi ni familia tayari. Hivi naanzaje kukuacha Nasa? Nasa nakupenda. Nipo dilema but mimi siwezi kukuacha. Bado nipo na naendelea kuongea na mama. Na imani atatuelewa tu. Nikasema sawa, hakuna shida. Basi nimemaliza kuongea na Nolan, yani mpaka nikawa nalia. Naona kabisa hapa mie penzi sina. Kwanza Nolan anampenda sana mama yake. Alafu na yule mama katika watoto wake anayempenda sana ni Nolan. Yaani niliona kabisa hapa, sijui kama hapa nina huba hapa. Basi mie nikajilalia zangu, ila sasa ni kinyonge sana. Na asubuhi nikajiandaa na nikawahi kazini. Nyie, jamaa alikaa da wiki moja. Kila nikiongea naye ananiambia mama hataki kuelewa lolote. Nikabaki tu kusema sawa. Na baada ya hiyo wiki akarudi, ila sasa bado hata hakuwa sawa. Akaniambia kwamba bado mama yake hajamuelewa kabisa. Ikabidi sasa mimi nimtulize mpenzi na nikamwambia kwamba mpenzi atulie tu na mama atatuelewa taratibu. Akaniambia sawa. Basi bwana, maisha yakawa yanaendelea na mimi napambana tu na mimba yangu mpaka mimba ikawa imefikisha miezi 7. Niliwahi kuchoka sana mwenzenu. Yaani mimba ni ile ile tu ile miezi 7 ila nipo hoi. Nikaacha mpaka kwenda dukani, nikawa nashinda home tu. Basi penzi bado lilikuwa lipo hot sana. Japo mama mkwe hanitaki, ila mwanaume alikuwa ni ananipenda sana na ananitaka mno. Nikaona sio swala, kwa kuwa mwanaume hana shida ananipenda, basi pressure ya nini bwana, wasiponipenda wengine freshi. Mimi nikajituliza mno. Hapo sasa Nolan akanitafutia na dada wa kazi kabisa, akawa ananisaidia kazi zangu zote za nyumbani, maana nilikuwa nakuwa hoi sana. Nikawa sasa navimba na miguu mno. Basi Nolan akirudi anakuwa sasa ananichukua, ananifanyisha mazoezi, maana mimi hata sikuwa sawa kabisa. Basi bwana, nikapambana na hali yangu mpaka mimba yangu ikafikisha miezi 9. Yaani nilivogota miezi 9 tu, Nolan akachukua na likizo kazini kule. Akawa sasa yupo nyumbani kabisa, ni ile ananihudumia mwenyewe kila kitu. Yaani mpaka raha jamani. Yaani nilikuwa na amani zote. Dada wa kazi ananisaidia mambo madogo madogo, ila mambo yangu mengi ni mume wangu mwenyewe ndo alikuwa anayafanya. Eti mpaka kuniogesha, kunivalisha. Yaani nilikuwa nadeka sana. Na siku yangu ya kujifungua ikafika. Nyie, mimi nina uchungu wa ajabu. Yaani niliumwa ghafla tu. Yaani hata sikuona dalili yoyote ya uchungu kwa hiyo siku. Basi Nolan hata kufanya masiara, chapo akaniwaisha hospitali. Yaani ile nafika tu hospitali, hata reba mwenyewe yani ya kwanza hata sikuwahi kuingia, nikajifungua mtoto wa kike. Nyie, yaani uchungu wangu ukiumwa unakuja moja kwa moja. Na ndio maana wa kwanza nilimkosa kwa kukosa huduma za haraka. Sababu ya kujifungua nikawaishwa haraka wodini kwa ajili ya huduma za haraka, na kweli nilifanywa pale. I say nashukuru Mungu, kabinti kangu kalikuwa salama na mimi nikawa salama. Nyie, nilipata furaha ya ajabu sana. Basi nilipewa mwanangu nikamshika mikononi, hata sikuamini kama na mie nimembeba mwanangu. Nyie, mpaka nikawa natetemeka. Nolan naye alikuwa sasa pembeni anakenua tu mpaka jino la mwisho. Basi mwanangu akawa analia, anakuambia pale ni mkali kweli kweli. Alafu sasa ni mtoto wa kike, yani kisura cha baba. Yaani huyo mtoto ni alimfuata baba yake kila kitu. Na bora alivyomfuata baba yake, maana angenifuata mie angekuwa mweusi mpaka angekoma. Basi bwana, dokta kaniambia kwamba mnyonyeshe, itakuwa tu ni njaa. Basi mimi nikatoa ziwa nikampatia mtoto, wala hata halikuwa na kitu, ni maji maji tu. Ila dokta kaniambia kwamba mpatie hivyo hivyo. Basi akawa anavuta vuta tu. Yaani Nolan ni ana raha, hata sitaki kuambia. Ni kweli alikuwa anataka mtoto wa kiume, ila hata huyo wa kike alimfurahia sana. Sijui kwa kuwa alikuwa kafanana na mwanae, hata sielewi. Basi mie jioni tu nikaruhusiwa kutoka hospitali. Nyie, nyumba ikaingia baraka. Mtoto ana raha yake jamani. Yaani tumefika home, Nolan ni yupo busy na mtoto nakwambia. Mimi nanyonyesha tu muda wote, yani ni yupo na mwanae yeye, mimi kazi yangu ni kunyonyesha. Eti ananiambia kwamba huyu ataitwa jina la mama, yani Grace. Huyu naye. Sasa nafanyaje? Nikasema sawa baba G. Akanambia sawa mama G. Tukajikuta tunacheka. Basi mie cha kudeka nikaanza kusema kwamba namtaka Agi aje kunikaliza hapa uzazi. Nolan akaniambia kwamba sawa. Kweli akaongea na Agi, na Agi wala hatakuwa na shida, akakubali vizuri tu. Tena akaacha kazi zake zote akaja kwa ajili yangu. Kweli Nolan akamtumia nauli na akaja. Akakaa kwangu mwezi mmoja hivi. Sina shaka kabisa ni mpaka nikanenepa. Yaani mie nikiwa na Agi nakuwa na amani zote. Yaani Agi alikuwa ananiambia kwamba dada, kama kupendwa unapendwa, atulia tu. Nikawa mimi nabaki kucheka tu. Basi baada ya mwezi ndo Agi sasa akaondoka sasa. Mimi hapo nipo fresh kabisa na nishapona. Na mwanangu ndo ana mwezi. Chakulia huyo. Jamani jia analia huyu, jia analia afu ni mkali. Ila sasa baba yake ni anambembeleza mpaka basi. Yaani hata akitoka kazini akimsikia tu mwanae analia, yaani hata ajali kama kachoka anambembeleza.
Na alipofikisha miezi 3 ndio nilikuwa nacheka. Anachukua kitenge, anambeba kabisa mgongoni, anashinda naye humu ndani. Na mwanangu sasa akibebwa ni anatulia mno. Kama anataka kutoka atatoka naye. Hapo kute sasa amembeba kwa kutumia ile mbembeo la dukani la begi lile la kisasa lile. Basi wanatiana mle wanaondoka. Yaani mpaka nilikuwa naona raha. Maana mwanaume alikuwa anajivunia sana mtoto wake. Yaani mwanangu akawa sasa akimwona tu babake ni anacheka kweli kweli. Nyie nilikuwa na raha hatari. Hapo dukani sasa naenda siku chache chache sana, siku ambazo na labda naingiza mzigo. Nilikuwa nimetulia kwanza, maana Nolan aliniambia kwamba nikae home mpaka ipite miezi 6. Eti ndio nimwache mwanae na dada wa kazi. Nikaona sio issue. Basi bwana, nakumbuka siku hiyo Nolan nikarudi nyumbani, ilikuwa ni mida kama ya saa 2, ila hakuwa sawa kabisa. Nikamshangaa, nikarudi ila naona kabisa kichwa ni kama kinamuwaka moto. Nikamuuliza vipi, akanambia da, hapa nataka kuondoka naenda da kwanza. Nimepigiwa simu mama anaumwa sana, yani anaumwa mno, so ni lazima nikamuone kwanza. Maana anachonielezea Rachel hata akiniingia akilini kabisa. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Na kweli bwana, Nolan usiku huu huu akaondoka. Si mnajua huyu kwa mama yake. Si mnamjua tena huyu mtu kwa mama yake? Ehe. Basi asubuhi ndo akanipigia akaniambia kwamba mama yake anaumwa sana. Yaani alianguka sijui akiwa ofisini. Hivyo basi ilikuwa bado kidogo apate stroke ya mguu. Basi mimi nikampatia tu pole sana. Akanambia kwamba so yupo da, anapambania kwanza mama yake akae sawa. Nikasema fresh. Kweli bwana, wiki moja ikakatika. Yupo da. Siku hiyo sasa Nolan akanipigia simu, akanambia Nase, mama akaruhusiwa lakini bado hayupo vizuri kabisa, kwa hiyo nataka kuja naye huko Dodoma, tuje kumuuguza kwanza mpaka akae sawa. Msikilizaji, sasa mimi nitajibu nini? Nikasema ni sawa, acha aje tu huku, hakuna shida mume wangu. Msikilizaji, mimi sikutaka kuuliza lolote, maana sikutaka ubaya na mama mkwe. Ila nilikubali tu. Ila nilikuwa nawaza mno, hivi nitaishije na huyu mama na alivyo hanipendi. Basi bwana, kesho yake asubuhi na mapema Nolan akanipigia simu. Akanambia ndo anaanza safari ya kutoka Dar kuja Dodoma, yuko pamoja na mama. Nikasema sawa. Basi bibie mie nikaenda kumwandalia kwanza chumba, nikabadili mashuka, nikaweka mashuka ya maana tena yale ya bei. Nikamsafishia kabati, nikachukua madera yangu ya bei ambayo sasa nilikuwa sijawahi kuyavaa kabisa, yani mapya kabisa. Nikampangia kwenye kabati na vitenge kabisa nikamwekea, nikamdekia, nikamsafishia na choo vizuri, nikapulizia pale na diffuser kunukie nini. Sio kwamba eti kulikuwa ni kuchafu, hapana. Ila nilijistukia tu mwenzenu. Maana mama mkwe mwenyewe namjua ni mashauzi. Basi bwana, nilipomaliza kufanya usafi nikamuita Maya. Huyu Maya msikilizaji ndio dada ambaye ananisaidia kazi za hapa nyumbani. Basi nikamwagiza sokoni akachukue mahitaji yaliyopungua ndani. Na kweli akaenda, na aliporudi nikampa mtoto, na jikoni sasa nikaingia mwenyewe. Basi nikapika vizuri, na mida ya mchana sasa Nolan akaniambia kwamba ndo ashaingia Dodoma mjini, wanakuja home. Nikasema sawa. Hapo sasa namwaza mno huyu mama, sielewi kama atanikubali au itakuwaje. Mungu wangu. Basi bwana, kweli baada ya muda nikasikia honi nje, nikajua sasa ndo mume wangu kafika. Na kweli alikuwa yeye. Basi mimi nikatoka kwenda kumpokea mama, nikafika mpaka pale. Nolan akashuka, tukasalimiana ile juu juu tu yani. Tukasalimiana. Akafungua mlango wa pembeni ndo nikamuona mama. Ni kweli alikuwa anaonyesha kwamba anaumwa. Maana hata Nolan alipokuwa anamshusha niliona ni kwamba ni kama anapata shida kuvuta mguu wake. Nahisi ndo ulitaka kupata stroke. So bado unamsumbua sumbua. Basi nikamsogelea na mie nimshike. Nyie huyu mama ni kwanza alivuta mkono wake, yani hakutaka hata nimshike. Nikabaki kimya. Basi Nolan akanambia kwamba beba mabegi ya mama, nikasema sawa. Ya akawa sasa nampeleka ndani. Mimi nikafungua buti, nikatoa mabegi ya mama, nikawa sasa naburuza kuelekea ndani. Basi tumefika ndani. Moja kwa moja Nolan akampeleka mama yake chumbani. Na chumba kilikuwa ni kisafi mno. Na mimi sasa nikapeleka yale mabegi, basi Nolan akamweka mama yake kitandani vizuri tu. Basi nikamsogelea mama kwa heshima mno, nikamsalimia. Nyie. Niliitikiwa, ila sasa nimekunjiwa sura. Yaani mpaka mwenyewe nikajistukia. Nikasema mama, karibu kuoga, pole na uchovu. Mama Nolan akaniambia kwamba kwa hiyo kufika na kufika tu unaona kwamba mie ni mchafu nanuka tena, si ndio? Eh? Yaani nimefika tu unaona mie kwamba ninanuka, unaniambia nikaoge. Nilitulia, akaanza kusema kwamba mbona nishaanza kunyanyaswa mapema sana. Najiona kabisa. Nolan akasema kwamba no mama, mbona nasi kakwambia kawaida tu mama. Amesema uende umechoka, Unatakiwa kwenda kuoga kutoa uchovu wa safari na sio lingine mama. Huyu mama akasema kwamba kwa hiyo unamtetea mwanamke wako, si ndio? Hebu niambie kwanza ndio kilichokufanya unilete huko, si ndio? Nolan akabakia kimya. Basi mama Nolan akamaliza na msonyo huo. Tukabaki tumeshangaa tu. Maana aise, mbona kayakuza? Basi Nolan akaambia kwamba okay, basi mama, okay, basi pumzika kwanza, then nitakuja kukuamsha. Akasema hebu nileteni chakula, njaa inaniuma mie. Basi mimi haraka nikatoka nikaenda jikoni nikapakua chakula vizuri tu, nikachukua sahani kubwa ndo nikaweka mle. Basi nikampelekea, nikamsogezea pale meza, nikamwekea. Akaanza kula sasa, nikavimba huyo. Ikabidi sasa tumwache sisi turudi chumbani. Yaani tumefika chumbani kila mtu yupo kimya, anawaza ya kwake tu. Ila Nolan alikuwa wa kwanza kuvunja ukimya. Akanambia Nase. Nikasema ndio babaji. Akanambia se, usione nimekuletea matatizo, no. Ila mimi ndo nimetaka kumuuguza mama. Natamani wewe na mama muelewane. Naomba uishi na mama vizuri sana please. Naamini kama utakaa naye vizuri na kwa wema atakupenda tu. Na mimi mwenyewe nataka kukuoa kipenzi. Sasa nakuoaje na yani nakuoa vipi na mama hajaridhia hili, eh? Yaani litakuwa ni gumu sana. Ndio maana nimetaka tukae na mama ili kila kitu kikae sawa. Mimi nikasema sawa, hakuna shida. Basi nikaongea sana na mwanaume wangu, na yeye alipoenda kuoga, mimi nikaenda chumbani kwa mama kutoa vyombo. Sikutaka hata kumtuma dada. Basi nimefika akaniuliza kwamba hiki chakula kapika nani? Nikasema ni mimi mama. Akaniambia chakula ni kibaya mno. Tu. Nye. Huyu mama ni ana shida. Chakula kibaya. Na kikimaliza chakula kibaya kakimaliza chote. Nikasema sawa mama, so nikuandalie nini jioni ambacho unakipenda? Akaniambia kwani si mna mdada wa kazi nyie humu ndani? Nikasema ndio, yupo. Akasema huyo huyo ndo aje kuniuliza usiku nakula nini. Na anipikie yeye, sio wewe. Wewe hujui kupika. Nikasema sawa mama. Basi nikatoa vyombo nje, nikarudi ndani. Nikamsimulia Nolan jinsi mama alivyoniambia. Akanambia mama bwana, wewe si umekaa humu pale miaka 6 eh? Na mbona kuna muda ulikuwa unapika na anakula? Kwa hiyo sasa hivi ndo amegundua kwamba labda hujui kupika. Hebu achana naye bwana. Huyu mama atakaa sawa tu bwana. Nikasema poa. Basi bwana akanambia kwamba kamlete jini mpelekee huko huko chumbani kwake akamuone mjukuu wake kwanza. Basi kweli akaenda naye na aliondoka naye G, wakakaa huko chumbani kwa mama yake. Mimi hata sikwenda tena, nikawa busy tu na kuandaa chakula cha usiku. Maana Nolan aliniambia kwamba mpikie ndizi tu. Basi nilitulia mwenzenu, nikaziunga pale ndizi vizuri na ndizi zikaungika kweli kweli. Basi nilipomaliza nikajibebesha ndizi nikampelekea mama mkwe. Eti akataka kuzigomea zile ndizi. Mwanae ndo akambembeleza ale, ndo akakubali sasa anaongea sana. Mimi nikatulia tuli. Amemaliza kula akasema kwamba anataka kuoga. Ikabidi na mimi sasa ndo nimsaidie kumpeleka msalani. Maana si mguu alikuwa anauvuta sana. Na Nolan aliniambia kwamba hataki mama yake atumie gongo wala kiti, eti atachelewa kupona. Basi tumefika bafuni, nikamsaidia akaingia mpaka kwenye jacuzzi, nikampa na sabuni. Basi akachukia. Kisha akaniambia kwamba ngoja nikwambie we binti, yaani hata iweje, jifanye unanijali na kunipenda sana, ila mimi nimekuja hapa kuhakikisha kwamba unaachika. Mshenzi wewe. Yaani sikupendi kweli kweli. Yaani huna hata aibu. Umefanywa na jadi, kisha unakuja kuishi na mdogo wake. Na umemsalia kabisa. Kwanza ule mjukuu ni wa haramu. Mimi hawezi kuwa mjukuu wangu. Mshenzi kabisa wewe. Nikabaki kimya. Nyie, huyu mama atakuja kuniua huyu. Atakuja kuniua huyu. Mnajua nibaki nimeshangaa tu. Hasa mama ya maneno yake. Maana unajua kaongea maneno mazito ambayo yanayoelezea chuki yake kubwa juu yangu. Akaniambia kwamba unaniangalia nini? Hebu nipishe nioge mie. Kabidi nitoke. Nikamsubiri kitandani, nilikaa pale kitandani. Hata akili haisomi kabisa. Yaani niliona kama vile Nolan kaniletea balaa walai. Ila naanzaje kuongea lolote na huyu ni mama yake? Kanibidi nitulie tu. Alipomaliza akaanza sasa kuniita, "Wewe umbwa, njoo nitoe humu mimi. Wewe mpumbavu." Nilivyo mpole mie, nikainuka nikaenda mpaka bafuni. Nikachukua taulo, nikampa, nikamsaidia na kusimama, akajifunga pale, nikamsaidia kutembea mpaka kitandani. Amefika kitandani, nikaenda kwenye kabati nikachukua dera nikampelekea, akapokea kwa kuninyari. Yaani nikasema mama anaweza kwenda sasa. Huyu mama akasema kwamba nenda bwana, ai, kwani nilikuita hapa?
Yani ninavyoliona hili swala, unajua bwana, yani huyu mama kwanza alinitazama akasema kwamba na sura lako baya mpaka nahisi kutapika. Hebu fanya kwenda bwana. Hai. Basi kweli mimi nikatoka na nikaenda kumtengea chakula mume wangu, na baada ya chakula sasa tukarudi chumbani kwetu kupumzika. Bado Nolan aliendelea kuniambia nijitahidi kumzoea mama yake na nimsaidie. Nikasema sawa, hakuna shida. Basi Nolan akataka mzigo huo usiku, maana da kakaa sana, karudi na hamu zake kama zote. Basi na mimi nikampa vizuri, tulivyomaliza tukaenda kuoga ndo tukaja kulala na mtoto wetu. Basi asubuhi na mapema sana Nolan aliwahi kuamka na akajiandaa kwa ajili ya kuingia kazini. So hata hakwenda kumsumbua mama yake, yeye akaondoka zake. Ila sasa alishanielekeza dawa za kumpatia mama na anatakiwa kuchuliwa kwenye mguu. Basi kweli mie nilivyoamka nikampelekea chai. Tena ilikuwa ni saa 1 tu. Basi alikunywa huku sasa ni ananichamba mno. Na alipomaliza nikampatia dawa na mguu wake nikamchua. Hivi nadhani hata basi ana shukrani huyu? Yaani hana shukrani hata kidogo. Yaani yeye ni hanitaki tu. Eti nimetembea na Jadi, nimetembea na Nolan. Basi nikaa naona kweli hata mwanangu hana shobo naye kabisa. Alipomaliza kunywa chai nikahakikisha sasa kaoga vizuri na kavaa vizuri, kisha nikamtoa sebleni. Basi bwana akajikalisha pale, akaangalia movie huku sasa nikavuta mdomo huyo, hata acheki, yani kucheka hata hataki. Hata kusema tu nipe mjukuu nikae, yani hana hizo shobo. Nyie. Mwenzio nilipata mtihani sana, nilipata mtihani mno. Ila sikuwa na jinsi, ilibidi tu nikae na mama mkwe mpaka ikapita miezi miwili. Yaani hapo nimemvumilia, nimeshatukanwa na bado ni ananichukia. I say. Yaani hiyo miezi miwili tayari alikuwa anaendelea vizuri na mguu umekuwa sawa kidogo, japo anauvuta, ila ikawa hata hasaidi. Yani ile unajua ni ile kwa kushikwa tu kama mwanzo, ila hanipendi vibaya mno. Wakati sasa mie ndo nimempambania mpaka anapata afueni, ila ni hanipendi kweli kweli. Hapo mwanangu yeye alikuwa na miezi kama 5. Nikatunduka tundu tu, nikanakaa tu, ila sasa mpaka mwanangu alikuwa sasa yani anamuogopa kabisa mama Nolan. Maana kuna muda huyu mama anamwambia mwanangu kwamba usiniangalie mie na utakuwa tu malaya tu kama aliyekuzaa. Yaani hapo ni mtoto mdogo tu anaambiwa hayo maneno. Mtoto mwenyewe akabaki kumtazama tu. Mtoto mwenyewe hata hajamfanya chochote tu. Tena huyu mama ni ana matusi. Mpaka Maya huyu dada wa kazi alikuwa anamuogopa. Maana akimtuma maji akachelewa kidogo, utasikia tu wewe msichana wewe. Tusi linatukanwa hapo, alafu unasikia nilete maji mimi. Ila mimi nilikuwa namuelewa sana huyu mama. Ni najifanya tu yani ni kwamba anyway najifanya tu mjinga. Yani ni kama anajiona ni binti mdogo. Ila mimi nilikuwa sipendi tabia ya matusi matusi wakati ni mtu mzima. Hapo mie ndo natukana muda wote. Ananiambia kwamba atahakikisha mwanae ananiacha. Basi bwana, nakumbuka siku hiyo nimeamka mapema sana. Nikafanya kazi zangu zote na nilipomaliza nikarudi ndani, nikamwandaa Nolan maana alikuwa anawahi kazini. Na mie sasa hii siku nikamwambia Nolan kwamba leo mimi nataka kwenda dukani kidogo, nikaangalia maendeleo, maana kila siku tunawasiliana tu na wafanyakazi wangu kwa njia ya simu tu, au mpaka uende wewe, leo nataka kwenda mie. Nolan akaniambia kwamba basi sawa, hakikisha basi kwanza mama amekula na yupo fresh ndo uende. Nikasema sawa. Basi akamsogelea mwanae, akambusu kwenye paji la uso, maana bado alikuwa amelala. Kisha ndo akaondoka. Na mimi nikaingia jikoni nikaandaa chai na kila kitu. Nilipoona sasa kila kitu kiko sawa, mimi sikutaka kumwamsha mama, maana huwa hapendi sana kabisa kuamshwa. Nikaingia chumbani kwangu, nikamvalisha mwanangu na mimi sasa nikajiandaa, kisha sasa nikatoka. Namkuta mama sebleni anaangalia TV. Nikamsalimia kwa heshima tu, wala hata hakuitikia kabisa hii siku. Nikahisi tu labda hajasikia. Nikasalimia tena, pia hata hakuitikia. Mimi nikamwacha, nikamwambia mama, sie tunakuaga, mimi naenda dukani mara moja kuangalia maendeleo ya duka langu. Huyu mama akasema ya kwamba wewe ndio una duka? Nikasema ndio. Mama Nolan akasema, he, yani huyu Nolan nikakufungulia na biashara kabisa? Nikasema ndio. Mama akasema, haya, na ile gari nyeusi aina ya Harrier iliyopaki hapo nje ni ya kwako? Nikasema ndio. Huyu mama akasema, ha, wewe unamroga mtoto wangu wewe, si ndio? Hivi una kitu gani cha kununuliwa gari wewe? Kwa kipi? Kwa hivyo vinyashi vyako hivyo utafikiri sijui nini? Vimekaa kama ndimu. Shamba mkubwa. Nasemaje? Utarudisha kila kitu cha mwanangu. Labda mimi sio Grace. Mimi wala hata sikuongea.
Sikuongea tena, nikabeba mwanangu pale, nikaenda zangu dukani. Kweli nashukuru duka lilikuwa liko fresh na mauzo yapo sawa. Na uzuri nilipata vijana ambao hawana mambo mengi sana na ni waaminifu. Basi siku mimi niliona tu ngoja nishindie tu dukani. Nilikaa huko dukani mpaka jioni by saa 12 hivi. Nilikuwa sasa kwanza hata sikuwa nataka kurudi mapema kuepusha maneno ya mama mkwe, maana anaumiza sana. Basi nikiwa sasa pale sasa, Nolan akanipigia simu, akaniuliza Nase uko wapi? Nikasema nipo dukani mpenzi. Akaniambia wewe si ulisema utaenda dukani mara moja na unarudi nyumbani. So mpaka sasa hivi yani jioni unafanya nini dukani? Na unajua kabisa nyumbani upo mama. Afu na mbaya zaidi umeondoka na funguo ya friji. Nikashangaa nikasema funguo ya friji? Funguo ya friji mimi ya nini mume wangu? Mbona mimi sijachukua? Nolan akasema kwamba sasa nani kachukua sasa? Mbona mimi mama yangu kanipigia hapa akaniambia kwamba sijui umeondoka nao. Wao wanashindwa kupika na mchana hata ajala. Hivi unajua Nase utanikwaza ujue. Yaani kuhusu issue za mama yangu utanikwaza. Mimi sipendi mama yangu apate shida, umesikia? Naomba tuelewane Nase. Nikasema ndio mume wangu. Ila mimi sijachukua funguo ya friji, ila hem ngoja nirudi tu nyumbani. Basi Nolan akaniambia sawa, fanya haraka wahi. Na wahi ukampikie mama. Nikasema sawa. Basi mie nikaacha kila kitu pale, na uzuri nilikuja na gari yangu. Nikaingia ndani ya gari langu na nikarudi zangu moja kwa moja mpaka nyumbani. Basi nimefika home namkuta mama mkwe anakunywa juice. Kapiga 4, hana habari, anaangalia TV. Nikamsalimia wala hata hakuitikia. Basi mie moja kwa moja mpaka chumbani nikaenda kumlaza G, maana alikuwa amelala. Kisha nikatoka nikarudi sasa. Nikapita chumbani kwa Maya, nikamkuta yupo zake kitandani kalala. Nikamwamsha kwa nguvu, nikamwambia Maya, mbona unalala na hujapika? Mama anapiga simu kwamba njaa inamuuma. Hivyo una akili kweli wewe? Alafu funguo friji imeenda wapi? Akasema, jamani mbona funguo ipo pale? Alafu mimi nilitaka kupika dada, mama ndo kakataa, amekataa chakula changu, kaniambia nisipike, kwamba mie sijui kupika na kusubiria wewe. Nikasema sawa, hakuna shida. Basi mimi nikatoka mpaka jikoni. Kweli kila kitu kipo sawa kabisa. Mpaka hiyo funguo ya friji ni ipo. Nikaona huyu mama, huyu kuna jambo ananitafuta huyu. Na mimi sikutaka maneno. Kwa kuwa sasa kasema ana njaa, basi kwanza nikapika. Na nilipomaliza nikaenda kutenga kabisa mezani. Nilipomaliza nikaenda sebleni sasa. Nikaambia mama, samahani nimechelewa kupika, ila kwa sasa chakula tayari, karibu mezani. Mama Nolan akaniambia kwamba sina njaa, nimeshiba hatari. Unajua nijikuta nimecheka. Kwanza nilichukia, lakini kwa moyoni nikaa ninacheka, nikasema huyu mama. Nikamuuliza mama, wewe si umempigia simu Nolan, umemuelezea kuwa una njaa, amenikurupusha huko, nimeacha kile nilichokuwa nafanya, nimekuja kukupikia mama, kisha unasema kwamba huna njaa. Kweli mama? Mama Nolan akasema kwamba sasa kama nimeshiba unanilazimisha ama? Au umeniwekea sumu? Mimi nimesema nimeshiba. Nikamwambia mama, we mama ni mnafiki sana we mama. Tena mama ni mnafiki haswa. Umempigia simu mwanao kumjaza maneno mabaya kwangu. Alafu sasa hivi mama sio sawa. Yaani sio sawa unachokifanya. Sisi tunapendana mama, mengine wewe huyajui mama. Mimi Jadi alikuwa ananibaka tu bwana, na sio kwamba mimi nilikuwa na mapenzi naye. Huyu mama akavuta juice aliyokuwa anakunywa. Akanimwagia. Akaniambia malaya mkubwa wewe. Nyanya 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 nyanya, eti ulikuwa unabakwa. Kwa kipi? Kubakwa ni mara moja tu. Wewe ulibakwa mara ngapi? Kumbe kumtia aibu mtoto wangu. Alafu unaniita mimi mnafiki. Unanipata mimi? Msikilizaji, hapo mwenzeni kwa nimechukia na hasira ilikuwa ipo juu. Nikamwambia kwamba ndio wewe ni mnafiki. Unampigia mwanao unamwambia kwamba hakuna funguo friji na kumbe ipo. Sasa ulikuwa na maana gani? Mama akaniambia wewe koma, koma, koma. Tena ukome kujibizana na mimi. Nikasema siwezi kukoma. Kwanza mimi nimeshakuchoka na uende tu. Naweza nikabaki na amani tu mimi. Nyie wakati naongea vile kwamba nimekuchoka na uondoke, Nolan ndo anaingia. Mungu wangu. Akasema wewe unamwambia nini mamangu? Unamwambia nini? Yaani umemchoka mamangu, si ndio? Unamwambia kabisa ni aondoke, si ndio Nase? Nyie mama Nolan ndo akaanza kulia akasema yaani kila siku nakwambia Nolan mkeo ananijibu vibaya na ananitukana na kunikashifu. Unakataa eti ni mpole hawezi kufanya hivyo. Haya leo umemsikia mwenyewe, unamsikia mwenyewe. Nadhani msikilizaji, Nolan alikasirika. Basi akanisogelea akaniambia kwamba wewe, okay, nini unamfanyia mamangu? Ni nini nakuuliza wewe? Nikasema Nolan sio hivyo. Nilikatwa kibao hicho. Kwanza nilikaa mpaka chini kwa dada deki. Yaani wanaume hawa. Hapo mimi nimechafuka majuisi kabisa.
Ila haoni, anaona tu ile kauli aliyonikuta nayo kwamba nimekuchoka na uondoke. Nyie acheni tu. Oya. Nikaanza kulia pale chini. Nolan akaniambia kwamba sitaki ulie, sitaki ulie Nase, sitaki ulie. Hujui kama huyu ni mkubwa kwako? Nase, hujui hilo? Kwa nini unamwambia mama yangu eti kwamba aondoke? Kwamba anaondoka lini? Umemchoka? Hivi unajitambua Nase? Unajitambua kweli wewe? Nikasema nisamehe mume wangu. Nolan akaniambia wewe naona wewe unijui vizuri. Wewe nadhani wewe naona unijui. Utanijua sasa mimi nikoje. Basi jamaa akanishika mkono, akanivuta na kuambia paka chumbani. Tumefika, akanisukuma chini, akavua mkanda wake. Oe, alinitandika. Alinitandika. Nilipiga kelele kama chizi. Ni alinipiga, nilipigwa. Yaani mpaka tumemwamsha mtoto. Mtoto sasa kakaa kitandani anaangalia mama yake napigwa mpaka nalia. Mtoto mwenyewe kwanza alianza kulia. Ila Nolan hasira zishamjaa. Alinikunyanga. I say, mpaka akanichana na ule mkanda maeneo ya kiunoni. Nikawa sasa nimechubuka kabisa na damu hapo inatoka ni ndo akaniacha. Akaniambia sasa kwa taarifa yako utaondoka wewe, mama yangu ndo utamwacha hapa. Na kuhudumia mimi kwa kila kitu, na kufanyia mimi kila kitu. Wewe kukaa tu na mama yangu miezi miwili unamfanyia visa. Unafunga mpaka friji, unaondoka na funguo. Unataka mama yangu akae na njaa? Wewe ni mchoyo sana. Pumbavu wewe. Nyie. Mimi naongea nini? Nibaki kimya. Yaani niongee anirudie we. Maana Nolan akiwa nikachukia, ukimjibu tu anakurudia tena kukubonda. Sasa mimi sikuongea, nililia tu. Basi akatoka na hasira yake. Mimi nikamchukua mwanangu nikaanza kumbembeleza. Yaani hapo kila sehemu ya mwili wangu ni inauma ile mbaya. Nikambembeleza sana G. Maana alikuwa analia mno. Yaani analia kama anaelewa kilichofanyika. Nikampa naziwa, basi akanyonya mpaka akalala. Alipolala mie sasa nikaenda kuoga na maji ya vuguvugu. Nilipotoka nikapanda kitandani. Ila usingizi hauji, machozi ni yanashuka tu. Nilitamani mno kumpigia Agi, ila nikanyamaza kimya, maana niliona so. Basi mwanaume hakuja kulala chumbani usiku mzima. Asubuhi ndo kaja. Namuona kaingia chumbani nikavimba huyo. Hata hajaniongelesha, na mimi hata sikumuongelesha. Nilikuwa namuogopa mno. Yaani Nolan akishachukia anakuwa sio mtu. Mimi sikuongea lolote. Akaingia zake bafuni, akaoga, alipotoka hakuongea na mimi, akavaa zake, akaondoka. Nyie acheni tu. Yaani siku hakutaka hata kumshika mwanae. Maana Nolan huwa kabla hajaondoka kwenda kazini, huwa anakuaga anamsalimia kwanza mtoto wake, hata kama kalala, atambusu ndo ataondoka. Ila sio kwa hii siku. Basi mimi nikamka zangu, nikaenda kuoga, kisha nikavaa zangu vizuri. Nilipomaliza Naji sasa akawa kaamka, nikamwogesha vizuri, nikamvalisha. Ila hii siku mwanangu alikuwa ni mnyonge jamani. Sielewi alikuwa anakumbuka kama mama yake nimepigwa jana, hata sielewi. Yaani huwa anachangamka sana, sana tu. Ila hii siku alinyong'onyea mpaka nikawa nahisi labda anaumwa. Basi nilipomaliza kumuogesha nikamvesha pale, kisha sasa ndo nikatoka naye. Nikaenda dining kunywa chai. Nimefika pale sikuti chai. Nikamuita dada wa kazi, yani Maya. Basi Maya akaja, nikamuuliza kwamba Maya vipi, mbona hakuna chai mpaka muda huu? Maya akaniambia kwamba leo mama aliniambia nisipike, anapika yeye na kashapika, ameingia na chupa ya chai chumbani kwake. Lo! Hey, huyu mama ni Mswahili kudadadeki. Ah, huyu ni Mswahili wa kishua nyie. Nikasema sawa. Nikamwambia Maya kwamba okay, vipi wewe umekunywa? Akaniambia kwamba ndio, alinipatia kikombe kimoja. Nikasema sawa. Mimi sikutaka maneno. Nikatoka nje nikaingia ndani ya gari langu, nikaenda kunywa chai nje, maana pesa sinayo. Huko sasa ndo nilitafuta sehemu nikampigia shoga yangu Agi, nikampatia mkanda mzima wa maisha yangu kwa sasa. Agi akaniambia, du, pole sana, huyo mama ni sumu. Na Nola ni sio muelewa kabisa. Nini ana aisee, nakuonea sana huruma shoga yangu. Nikasema Agi, mimi mwenyewe natamani kuja Dar kwanza. Agi akaniambia, ah, hapana, yani utaonekana unamkimbia mkweo. Vumilia tu. Nikasema sawa. Basi mida ya mchana mimi ndo nikarudi home, namkuta mama Nola ni sebleni anachezea simu yake. Nikamsogelea, nikamwambia mama shikamoo. Hakuitikia tena, akaninyali. Yaani kama nimemuibia mume vile. Nikamwambia mama samahani, nimekosea sana jana, naomba unisamee, nilikuwa tu na hasira tu mama, naomba unisamee. Huyu mama akaniambia we ukome. Kwanza mimi sio mama yako na sijakuzaa. Sawa wewe cheusi. Halafu kukusamehe kwangu ni wewe kuondoka humu ndani na kumwacha mwanangu. Mimi sikutaki wewe na sikupendi. Hebu naomba basi kuwa muelewa. Sitaki wewe na kijana wangu. Si umeona jana umedundwa? Si umeona jana umedundwa eh? Sasa nitafanya upigwe kila siku mpaka utaondoka. Mimi nikabakia kimya.
Huyu mama akasema kwamba hebu toka bwana mbele ya macho yangu, ai, unanichafua tu. Sitaki hata kuliona ni sura lako mie. Nikanyanyuka zangu nikaingia zangu chumbani. Basi nimefika chumbani tu, simu yangu inaita. Naangalia Nolan. Nikapokea simu. Namsikia Nolan ni anafoka. Anaambia kwamba ni malaya wewe, unamtukana mamangu wewe. Si ndio unamtukana mamangu? Eh? Yaani sipo unamtukana mamangu, si ndio? Nakuuliza wewe unamtukana mamangu? Nikashangaa nikasema mbona mimi sijafanya hivyo? Nolan akasema kwamba sasa sikia, nakuja hapo nyumbani na nikikukuta na kuua nakwambia. Nyie. Hey. Basi mimi nikajua tu ya kwamba huyu ni mama ndo kampigia simu mwanaye kumwambia mie kwamba nimefanyaje, nimemtukana. Kwa hiyo nikaogopa, maana namjua Nolan. Nikaona hapa nitauliwa kweli. Nikamchukua mwanangu mie, nikatoka hiyo jioni sasa. Nikaenda kupanga hotel. Basi huko nikaona ngoja nizime tu na simu kabisa. Unajua ule uoga, of course nilikuwa naogopa sana msikilizaji. Maana nimepigwa jana tu. Afu leo mwanaume ananiambia nakuja kukuua. Kama wewe utabaki? Eh? Utabaki? Mimi mwenyewe hata nisingebaki. Nikaona we sio kweli. Basi nikalipia hoteli na nikalala hapo kwa siku mbili nikiwa nimezima simu tu. Sikuwa nimewasiliana na yeyote. Nilitaka tu kutuliza akili yangu maana sikuwa sawa kabisa. Basi siku ya tatu ndio nawasha simu sasa. Hapo nikaanza kumpigia kwanza Agi. Agi akapokea simu. Akanambia we mdada we upo wapi? Nikasema nipo Dodoma. Agi akanambia wewe hiyo Dodoma gani yani? Upo Dodoma gani? Na Nolan ni anakutafuta mno. Umeondoka nyumbani hata hujasema lolote na si kweli siku ya tatu leo. Nikasema ndio niliondoka Agi. Nolan anataka kuniua, mimi naona nashindwa, mimi nataka kurudi huko da, yani huku ni pamoto. Na nimeondoka kwa sababu alinipigia simu kunitishia maisha, mimi naogopa atanidhuru kwa sababu Nolan sio muelewa kwenye swala la mama yake. Agi akaniambia da, huyo Nolan, sasa sikia, huyo Nolan kanipigia simu. Nikachanganyikiwa, eti umeondoka nyumbani, anahisi upo huku mpaka anataka kuja. Nikamwambia sasa kama unakuja kutembea njoo, ila huku Nase hayupo. Hebu Nase, hebu naomba unisikilize sawa? Hebu naomba tu urudi kwako. Umesikia? Rudi nyumbani mkaongee huko, usiwe unakimbia nyumbani kwako bwana. Nikamwambia Agi ya kwamba hapana. Agi mimi siwezi kurudi. Nolan ni anisikilizi mimi kwa chochote Agi, anamsikiliza tu mama yake na ndio maana yani anamwamini na wakati anajua kabisa ni kuwa mama yake anipendi. Sasa mimi naenda kufanya nini sasa? Atakuja kuniua bwana, mimi siwezi kwenda. Msikilizaji, hapo naongea nalia kabisa. Agi akaniambia kwamba sasa Nase, da. Sasa Nase unalia nini sasa? Alafu kwanza na upo na mtoto, unataka mtoto awe mnyonge? Na sehemu naomba unyamaze kwanza basi. Umesikia? Nyamaza, kisha subiri hapo. Hebu ngoja, ngoja nifikirie hapo kisha nakupigia. Tuje hapo chafu. Subiri. Si umeniambia upo Dodoma eh? Nikasema ndio. Agi akaniambia, "Okay, upo Dodoma hoteli ama?" Nikasema ndio. Akaniuliza hoteli gani? Basi nikamtajia. Akaniambia okay, ngoja hebu tulia hapo hapo sawa, usiwe na pressure. Nikasema sawa. Ila hapo msikilizaji, akili yangu ilikuwa ni nawaza niondoke tu ama yani Nolan ni mpigaji na haachi. Msikilizaji, tutafahamu sasa hali itakavyokuwa baada ya huu ugomvi. Hebu ngoja tu nitafunga mwenyewe nitakavyojua.